Bana, sasa katika sehemu iliyopita kama unakumbuka vizuri, CHIOMA sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo Santos alifanya maamuzi ya kipumbavu sana. Alikuwa amemuingilia kinguvu yule mwanamke Havel, na hii ni kwa sababu ya wivu wake wa kimapenzi. Sasa tukawa tunajiuliza mwisho wa yote itakuwaje? Bana, niko hapa kwenye hii sehemu ya 4, nisipoteze muda nikwambie tu karibu tupate kujua kile kilichoweza kuendelea baada ya Santos kumuingilia kinguvu mpenzi wake Havel. Je, atasamehewa au mambo yatakuwaje? Bana, karibu. Unanipiga, unanichania nguo yangu ya ndani mimi Santos, umenibaka. Sasa alivyosema hivyo alikuwa analia sana. Mimi hapo sasa ndo nikawa naogopa sasa, nashindwa hata niseme nini. Unajua unapotaka kufanya kitu ukiwa na maamuzi ya hasira unafanya pasipo kujua. Ila ukishamaliza kufanya ile tendo ndo baadaye unajirudi unasema, ah, kwa nini nimefanya hivi? Ndicho kilichonitokea. Nikajikuta namsogelea namkumbatia. Akasema sitaki unisogelee Santos. Ulionifanyia inatosha. Unajua nilienda dukani kufanya nini? Hapa akachukua kile kibegi chake akafungua, akatoa pale. Ilikuwa nguo ya ndani, boxer pamoja na singlet, zilikuwa ziko mbili, akanirushia. Akasema nilipita kukununulia zawadi wewe, lakini haya ndo malipo, ndio maana yake Santos. Hapo anaongea huku analia. Nikamwambia baby nisamehe. Ni wivu tu, lakini nakupenda sana mwenzako. Wameniambia ni mtu wako yule dukani. Hapo nilikuwa naongea huku nataka kumshika Havel. Havel alinisukuma mpaka nikaanguka. Akasema sikiliza wewe mbakaji mkatili wewe, kwanza hivi sasa ninavyoongea sitaki kukuona, sitaki kukujua, wala sitaki mahusiano na wewe. Hapo akashika simu yake akajirekodi damu jinsi zinavyomtoka, zinamchuruzika miguuni. Akanirekodi na mimi ule mjegeje wangu ulikuwa na damu damu, na pia damu zingine zilikuwa zimedondoka dondoka kwenye suruali. Akasema umenibaka Santos, sasa utaozea jela mbwa mmoja wewe. Hapo akachukua leso akajifuta na kuanza kutoka nje. Halo, niliogopa kwanza, nikamkimbilia, nikapiga magoti, nikamwambia baby please, naomba unisamehe. Mimi haikuwa kusudio langu, lakini ni wivu na hasira walinijaza maneno. Nakuomba sana unisamehe. Havel, nakupenda sana. Nakupenda sana Havel. Mimi kusema ule kweli, siwezi kuishi bila wewe. Naomba unisamehe. Hapo msikilizaji, maneno yalinitoka kweli kweli. Kumwacha Havel kusema ule kweli sitaweza. Nikamwambia Havel, nipe adhabu yoyote. Nipe adhabu nyingine yoyote Havel, please nakuomba. Lakini sio ya kuniacha jamani. Havel baby, nakuomba unisamehe. Hapo machozi yalinitoka mwanaume. Havel alinisukuma tu na mguu wake na kisha akasema, Santo, niache, sikutaki na siwezi kuwa na mtu ambaye ana miwivu kama hivyo. Sijawahi kuwa na amani na mawivu yako. Leo hii mpaka umenibaka. Nakuomba uniache Santos. Ukinifuata nitapiga kelele, nitakujazia nzi hapa. Mimi sikuhitaji tena, sikupendi tena, na kamwe siwezi kurudi kwa unyama ulioweza kunifanyia. Wewe sio binadamu. Naomba uniache, na hii video naitunza, na ukithubutu kunifuatafuata nitaipeleka polisi, mshenzi mmoja wewe. Sasa piga hata hatua moja kunifuata. Namtumia babangu, alafu uone uchungu wa mwana ukoje. Hapo Havel alipomaliza kuzungumza hivyo, alifungua mlango na kisha akatoka nje. Aisee, nilibaki nimekaa pale na muda huo ni kama majira ya saa 10 za jioni. Aisee, nilijuta sana. Hasa ndo nimefanya nini? Ona sasa nimemkosa kabisa sasa Havel. Alafu mbona nampenda sana jamani? Na yale mapenzi yake sasa. Aisee, nilichanganyikiwa. Nilibaki tu nimekaa chini, yani kabisa kabisa mtoto wa kiume nilikuwa nalia. Sikuwa tayari kumwacha, lakini ile video kusema ule kweli ni kesi. Sasa nitafanya nini? Nilikaa pale, yani nilikuwa nimepoteana kabisa. Yani sina hili wala lile, na ndipo ghafla mlango kafunguliwa. Nilinyuka pale kutizama ni nani anayeingia. Alikuwa ni rafiki yangu Toma. Kwanza nilivyomwona tu nikasema, Toma mshikaji wangu, nimekwisha mimi. Toma akaniuliza, oya, kuna nini mwanangu? Mbona kama nimekutana na shemeji analia mno mwanangu, kuna nini wewe? Na wewe uko katika hali hii. Na mbona damu hizi mwanangu? Nini tena? Mbona mashine iko nje, kuna nini? Hapo Toma ananiuliza, nikamwambia Toma, asemi ni mshenzi na sistahili kuonea huruma.
Toma anakuwa pia, sijui ni nini kilinipanda. Najuta sana. Najuta mno. Oe bro, mbona sikuelewi kuna nini? Hebu nieleweshe basi. Nikasema mwanangu ilikuwa hivi. Hapo sasa msikilizaji, nikamsimulia rafiki yangu Toma kila kitu kilichotokea. Toma akaniambia, wewe jamaa wewe, nini sasa ambacho umekifanya mshikaji wangu? Yaani unabaka na unampiga. Mbona umemdhalilisha sana kaka? Mbona umefika mbali sana? Nikasema Toma, najua. Nakuomba sana kaniombe msamaha kwa Havel. Na kama hanitaki tena, Toma, mimi yule mwanamke nampenda. Toma, mimi nitaishije bila Havel? Nitaishije mimi? Sikiliza Santos. Hebu tufanye usafi. Tusafishe safishe hizi damu, alafu vaa sweta twende bwenini. Lakini Santo, mimi nilikwambia kaka. Nilikwambia sana kuhusu wivu wako uliozidi. Sasa unaona sasa ulichokifanya. Kiukweli hapo msikilizaji nilikosa jibu. Na Toma amekuwa akiniambia sana kwamba nipunguze wivu, lakini sikusikia. Nilijikaza pale, tukatafuta pale tambara, nikafuta damu na kisha tukaenda zetu bwenini. Maisha yalianza kuwa ya hovyo sana. Sipo tena na Havel wangu. Nilimpenda na yeye alikuwa yuko very serious. Kaamua kuniacha. Nilimtuma rafiki yangu Toma akaniombe msamaha, lakini Havel alikaza. Nilituma message nyingi sana kupitia Toma, lakini Havel hakunitaka kabisa. Basi mimi nilianza kukonda kusema ukweli, kwa sababu nilimpenda sana Havel. Nikawa sina hata hamu ya kusoma kusema ukweli. Niliteseka sana na penzi la Havel. Huku yeye Havel alikuwa yuko busy na masomo yake. Nilihangaika, nilihangaika nikachoka, na siku zilizidi kwenda, penzi la mimi na Havel likawa limeisha. Wanafunzi waliongea sana huku wakitucheka kwamba tumeachana, lakini hatukujali. Mimi nilichanganyikiwa, unajua mpaka nilikuwa nashindwa kusoma vizuri. Muda wa mitihani ulipoweza kufika tukafanya, huku mimi nikiwa nina mawazo vibaya mno. Havel hakunitaka kabisa. Hakunitaka. Tulimaliza pale mitihani, tukasaini pale mafomu pale tukayasaini, na kisha mimi nikarudi nyumbani. Hapo nikiwa nimeshakata tamaa kabisa kuhusu Havel. Nishakata tamaa kabisa kabisa. Kwa tulirudi mtaani. Mama alifurahia sana, tulikaa kama wiki tukaenda zetu vibaruani, huku nikiwa namkumbuka sana Havel. Matokeo ya kidato cha sita hatimaye yalitoka. Wote mimi na Toma hatukufanya vizuri sana. Japo ni bora, ila hayakuwa mazuri sana. Tulikuwa tuna division 3. Ila mimi nilikuwa nimepata ile mwanzo mwanzo, Toma alikuwa amepata ile mwisho. Niliumia, lakini nilijua ndo mapenzi ndo ambalo yamenipelekea mimi kuwa hapa. Mimi sio kupata division 3. Mimi nilikuwa napiga wani. Nilimtazama Havel. Havel alikuwa amefaulu vizuri sana. Niliumia sana sana. Tulirudi nyumbani na pesa kidogo, kwa sababu mashamba ya mpunga kipindi hiko, mashine nyingi zilikuwa zimekuja na zilikuwa zinafanya kazi kwa niaba ya binadamu. Kwa nilimwomba mama msamaha kwa uzembe, kwa kupata alama hizo za hovyo, na mama akasema siku hazifanani mwanangu. Kwa hapo chuo je, utaenda? Nikasema ndio nitaenda mama. Kweli muda ulifika, nilijaza pale mafomu ya kuomba vyuo. Mimi na Toma tulijaza na majibu yalitoka, lakini nikawa sina mkopo. Nimekosa kabisa mkopo wa chuo. Sasa na huu maskini itakuwaje? Nikaona nimwambie mama ya kwamba vile nimekosa mkopo kwamba nitasoma mwakani mama. Mama akasema sawa, lakini pole mwanangu. Toma yeye ndo alikosa kabisa chuo, hivyo naye akasema kwamba mwaka unaofuata ataenda kusoma diploma. Kwa tulijitahidi sana kufanya vibarua mbalimbali, miezi 6 ikapita, niko mtaani. Siku moja mamangu aliniita. Akasema kwamba eti kaka yangu amesema niende kwake nikakae kidogo, anifanyie na maandalizi ya chuo mwakani. Nikasema sawa mama, basi nitaenda. Nilimwambia rafiki yangu Toma, naye akanisupport ya kwamba niende kwa brother. Hivyo kaka akasema kwamba atatuma nauli. Wiki 2 zilipita, kaka akawa yuko kimya, hata hakutuma nauli. Siku moja nilikuwa zangu ghetto kwa jamaa yangu mmoja hivi anaitwa Freddy. Nilikuwa niko tu peke yangu naangalia movie. Mara nikasikia pale hodi. Nikanyanyuka kufungua mlango. Ghafla aliingia Deborah. Deborah kama mnamkumbuka, huyu ni rafiki wa CHIOMA na ndiye alinipa umbea kwamba CHIOMA ananisaliti na ana mwanaume mwingine. Mimi nikasema Freddy hayupo, unaweza ukaenda Deborah. Lakini Deborah kama vile hakunisikia, Alinisogelea akaanza pale kunipiga mabusu. Hapo ananishikashika mwilini. Na vile sikufanya muda mrefu, mnajua mimi mtoto wa kiume, nikawa nimeingia kwenye 18 za Debora. Nilimuonesha ushirikiano mzuri kabisa na nikamtoa nguo pale, nikamlaza chini sakafuni, nikampelekea moto, na Debora alichanganyikiwa sana kwa utamu. Na alinisifia, alikuwa anasema kwamba ananipenda sana. Kwa tukarudia pale mechi mara kadhaa hadi usiku, ndipo akarudi kwao na mimi ndo nikaenda nyumbani bila hata kuongea kuhusu kile kilichokuwa kimetokea. Yaani ilikuwa ni kama vile mashetani alikuwa ametupanda. Na uweze amini msikilizaji, kuanzia hapo Debora alianza kunifuatafuata. Lakini mimi sikumtaka tena. Unajua nikawa namkwepa kwepa sana Debora. Sikuwahi kumpenda. Ni vile tu ilitokea kama bahati mbaya. Mwezi na mawiki yalipita. Siku moja niko zangu nyumbani, chumbani kwangu, nilifuatwa na mdogo wangu ya kwamba naitwa nje. Nilitoka haraka haraka na ndipo nikamwona Debora. Nilimsalimia na kisha nikamwambia unasemaje? Debora akasema naomba tuongelee mbali kidogo. Nikasema poa. Kwa tulisogea mbali kidogo na nyumbani. Debora akasema nimekuita Santos, nikwambia kwamba mimi nina mimba. Unajua kiukweli nilishtuka. Hapo akaniambia mimba yenyewe ni ya kwako Santos. Naomba fanya utaratibu. Mimi nyumbani wakijua wataniua. Hivyo changamka Santos, niondoke kabla hata hujajua Santos. Inabidi unioe haraka iwezekanavyo. Yaani mimi tena ni muoe Debora. Unajua macho yalinitoka eh. Sikumuelewa huyu binti kabisa ni yani kwamba mimi ni muoe. Nikamwambia wewe Debora, hebu kwanza punguza sauti, alafu ongea taratibu tena kwa mpangilio mzuri kabisa nipate kukuelewa. Ongea kwa mpangilio mzuri nikuelewe. Umesema una nini? Hivi Santos, ambacho hujakisikia au ambacho wewe hujakielewa hapo ni nini? Nimekwambia mimi ni mjamzito, mimba ni ya kwako hii. Mama mimi ataniua nyumbani, naomba unioe haraka iwezekanavyo. Ha. Kwanza nikacheka. Nikamwambia hivi unajua mambo mengine yanafurahisha sana wewe Debora. Mimi na wewe tumefanya siku hiyo moja tu Debora. Iwaje upate mimba sasa? Santo, hivi unaugua kichama ama umekuwa zezeta siku hizi? Hivi wewe si msomi wewe? Sasa mimba inaingia siku ngapi? Debora, nakumbuka vizuri ulivyokuwa unanifuata. Tena ulinifuata wewe mwenyewe na ukaniparamia mpaka tukafanya. Kwa hiyo ulikuja kunitegeshea, sio maana yake ili nipate kukoa, si ndio? Haya, wewe una tabia zako mbaya. Najuaje mimi kama mimba ni ya kwangu mimi? Siku moja tu kweli, siku moja tu tumefanya siku moja tu ndo na siku hiyo hiyo upate mimba Debora. Debora, usinifanyie hivyo mimi Debora. Mimi ni mtoto wa maskini, sina mbele wala sina nyuma. Na kuoa alafu tunaishije? Na kupeleka wapi? Hata nyumba sina, uwezo tu sina wa kujiajiri. Mimi mwenyewe tunahangaika kutengeneza maisha. Leo hii unakuja kusema kwamba una mimba yangu. Tena unataka nikuoe haraka haraka. Debora, mbona nakushangaa sana? Unanifanya najiuliza mengi kwamba wewe umetumwa au ni vipi? Debora, kama unanitania, jua kabisa hii mada haichekesha ise. Alafu na kama una mimba, mimi naleaje? Sina kitu. Sijui ni kwa nini unanisingizia Debora. Sijui una lengo gani na mimi. Lakini unakosea. Unakosea. Hiyo mimba nenda kampe mwenye mimba yake. Sijui umenielewa Debora. Haya, ninyi wanawake nyie, mtu akiwa maskini basi ndo jalala ya la kila baya. Rafiki yako naye alininyanyasa, rafiki yako CHIOMA akaninyanyasa, akanidhalilisha, kisa tu mimi ni maskini. Ha, kweli Debora, siku moja tu tufanye na mimba ndo ingie. Tena sio mimi kwa kupenda, ulinilazimisha wewe mwenyewe ndo ingie. Maskini ya Mungu Debora. Debora, una mimba? Hapana bwana. Kampe tu mwenye mimba yake. Au mwenye hiyo mimba ni mume wa mtu, ndio maana umeona unisingizie mimi Debora. Kisa mimi ni zoba, ndio maana yake. Hapo nilipoyaongea hayo, Debora alikaa chini kwanza, alianza kulia. Kiukweli mimi huwaga sipendi kabisa kumwona mwanamke analia. Nilikuwa nashuhudia mama yangu analia mpaka anapoteza fahamu, na nilikuwa naumia sana, hivyo sikuwa napenda kabisa kumwona mwanamke alie. Nikasema sasa Debora unalia nini? Mimi naongea ukweli tu. Sasa naomba basi usilie. Hebu usimame. Kumbuka hapa tupo njiani, watu watatufikiriaje? Hivi Santos, unadhani mimi napenda hii hali Santos?
Unaniona mimi malaya, si ndio? Mimi mwanaume niliyekuwa naye niliachana naye zamani sana. Nilipofanya mapenzi na wewe nilikuwa nina muda mrefu sijafanya. Na pia Santos, mimi tangia siku ile sijawahi kufanya mapenzi, na kingine mtoto si atazaliwa. Na utaona kama ni wa kwako au si wa kwako Santos. Mimi ni mjamzito na mimba hii ni ya kwako. Lakini kama hutaki kuwa mstaarabu, basi mimi nitaenda kwa mama yako nikamwambie. Labda anaweza akanisaidia. I say, mimi kusikia hivyo kwanza niliogopa sana. Mamangu mimi ajue kwamba nimempatia mwanamke mimba, si mamangu atakufa kwa pressure. Nikasema sikiliza Deborah. Sikiliza kwanza Deborah. Hebu kwanza naomba unyanyuke tafadhali. Sawa? Hebu nyanyuka ili tuongee vizuri. Deborah akawa bado tu amekaa. Nikasema nakuomba mamangu. Nakuomba. Nyanyuka tuongee tafadhali. Jua kabisa hili jambo mimi limenikuta ghafla. Hivyo lazima nishtuke Deborah. Sina maisha kabisa. Hapo kwenye nawaza. Yaani nawaza. Naomba usipanic. Naomba unyanyuke mamangu. Hapo niliongea huku nikiwa namvuta anyanyuke. Kweli Deborah alikubali akanyanyuka. Nikamwambia sikiliza Deborah. Nafanya maamuzi kama mwanaume sasa. Hili jambo sio dogo hata kidogo. Na mimi na wewe wote ni wadogo. Naomba unipatie muda nifanye utaratibu na nijue nini nifanye. Naomba unifikirie katika hili, sawa? Naomba usifanye lolote wala kuamua jambo lolote kwanza. Nipe muda kidogo tu. Muda wa siku ngapi? Maana hili jambo haliwezi kusubiri. Siku tu hata moja basi, hata kesho tu. Mimi nitakutafuta tujadili kwa pamoja. Sawa? Una uhakika? 100%. Santos, usije ukanikimbia. Na kuahidi siwezi kabisa. Naomba uniamini katika hilo. Sawa. Basi naomba urudi nyumbani, sawa? Sawa. Hapo nilimsindikiza Deborah hadi kabisa karibu na kwao. Akawa anaenda. Mimi nilikuwa na sweat vibaya mno. Jasho linanimwagika. Nikaona hapa nimtafute tu Toma. Maana mambo yameshakuwa ni mengi hapa. Sasa nafanya nini mimi? Nilitembea haraka haraka mpaka kwa kina Toma. Nilimkuta pale mama yake alikuwa amekaa kwa nje. Nikasema mama, hivi Toma yupo? We Santos, una nini? Sasa mama Toma aliponiambia hivyo nilishtuka, nikajiuliza, anajua nini huyu mama? Nikasema mama, hakuna kitu na sijui hata imekuwaje mama. Mimi sielewi kabisa mama. Mwanangu, hebu kaa kwanza hapo. Kaa kwanza hapo chini. Mama Toma aliponiambia hivyo nikakaa. Yeye akanyanyuka, akaenda kuchukua pale maji ya kunywa kwenye kikombe akanipatia. Nikapokea nikanywa. Tena nilikunywa yote. Lilikuwa ni kombe kubwa, afu nikashusha pumzi. Mama Toma akaniambia pole mwanangu. Nikamwambia asante mama. Ehe, niambie kuna nini? Maana nashangaa umekuja hapa hata usalimii mwanangu. Na sio kawaida yako. Kuna jambo gani limetokea huko ulikotoka? Hapo sasa nikacheka huku nikijisemea, kumbe sababu sijasalimia. Nikasema mama samahani. Samahani sana mama. Ni mambo tu ya huku nyumbani. Kaka alisema atatuma pesa, hajatuma, ndio nikawa napatwa na mawazo maana siku zinaenda. Ah, pole mwanangu. Huwezi jua naye amekabiliana na nini huko. Cha msingi tu wewe na subira tu. Hiyo pesa atakutumia. Mwenzako hapa Toma alitoka hapa akaenda kuchota maji. Ah, basi sawa mama, ngoja nimfuate. Hapo nikanyanyuka na mimi nikachukua dumu nikaenda mbio mbio huko aliko kwenda kuchota maji, maana nakujua ni bombani. Nilifika nilimkuta kweli Toma alikuwa amesimama na kasichana fulani hivyo alikuwa anaongea. Nikasema kumbe sisi tunasubiri nyumbani kule maji, wewe kuko na manze tu huko mwanangu. Sasa niliposema hivyo Toma akacheka akasema, niambie bwana Santo. Nikamwambia mwanangu, na jambo la kufa na kupona. Naomba dada uongee naye baadaye Toma, ila saizi nahitaji kuongea na Toma. Yule dada akasema sawa. Kwa Toma akamwaga yule msichana na yule msichana akabeba ndoo yake akaondoka. Mimi nikabaki mimi pale na Toma. Bwana, nikamsimulia Toma kile kilichonikuta. Sikumficha kitu. Toma akasema sasa itakuwaje mwanangu? Nikasema sijui. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa. Deborah yuko very serious. Sasa mwanangu, wewe uko tayari kuoa au azae? Au unataka kumwoa? Mwanangu, mimi sijawahi kumpenda Deborah. Na kuhusu kuoa, naoaje sasa? Kwanza sijawahi kumpenda. Alafu la pili mimi sina kitu. Na pia mimba sasa hivi kusema ule kweli mimi naleaje? Haya, na huyo mtoto akija jamani? Mimi siwezi kabisa ndugu yangu, siwezi. Sasa sikiliza. Kama vipi, fanya maamuzi magumu mwanangu. Hapa atoe tu. Ngoja nikaongee naye. Nimtafutie pesa.
Hata kuuza chochote kile niko tayari kuuza, hata hii simu mimi nitauza, ila mimba mwanangu hapana, atoe tu. Sawa, wewe nenda kaongee naye. Ndio, okay, poa. Kweli tulikinga maji pale mimi na rafiki yangu Toma, tukaanza kurudi nyumbani. Tukiwa tuko njiani, Toma akaniambia hivi, Santo, kwa hiyo hamkutumia kinga ile siku? Ilikuwa ni ghafla sana mwanangu. Ni kama vile alijipanga hivi. Sijui alinitegeshea ile mimba yule demu, hata sielewi. Unajua nashangaa kwa nini Debora alikuja afu akataka mfanye tena bila hata kinga, wakati anajua kabisa wewe ulikuwa unatoka na CHIOMA ambaye alikuwa anakusaliti na jamaa mwenye ugonjwa, na anajua wewe una ugonjwa. Ina maana kwamba Debora alitaka upate au ni nini? Mbona kama vile kuna jambo liko sawa hapa kaka? Isije ikawa Debora unajua alimsingizia CHIOMA mwanangu. Usikute CHIOMA alikuwa hana hizo tabia, alikuwa hana hizo mambo. Sasa Toma aliponiambia hivyo, unajua hapo ndo akili kidogo kama ikarudi, nikaanza kuwaza. Ila usikute kweli. Unajua haikuleta maana eh? Lakini hata kama nitafanya nini sasa wakati CHIOMA mwenyewe hajulikani alipo? Nikasema sikiliza mwanangu Toma, hebu tuache kwanza hayo, alafu tukabiliane na hili swala la mimba. Sawa. Kweli siku iliyofuata mimi nilienda mitaa ya kina Debora. Nilimkuta pale mtoto. Nikamtuma yule mtoto akaniitia Debora. Kweli Debora akaja, Debora nikaondoka naye, nikapita naye dukani, nikamnunulia pale soda, nikaenda naye kwenye kipoli. Debora alifurahi sana. Tulipofika tu pale nikamuuliza ameamkaje. Akasema niko poa tu. Nikamwambia sawa Debora. Sasa Debora sikiliza. Mimi nimefikiria, nimeona mimi kwa sasa siwezi kukujali na hiyo mimba Debora. Sina kitu, naomba uitoe hiyo mimba. Unasemaje Santos? Nitoe nini? Nikifaje? Sasa hapo msikilizaji, mimi kusikia hayo maneno kutoka kwa Debora nilikasirika sana, lakini nikajikaza, nikampa uhalisia wa maisha. Na nikamwahidi nikipata tu kazi basi tutatafuta mtoto mimi na yeye. Yaani nilimdanganya na nikampa ahadi nyingi mpaka kaingia laini na akakubali. Nikamwambia pale atafute dokta aseme ni pesa ngapi mimi nitampa. Debora akasema sawa, kwa nikampatia namba yangu ya simu na kisha tukaachana hivyo. Akanipigia simu usiku akasema kwamba amempata dokta. Akasema ni shilingi 50,000. Nikasema sawa. Nilikuwa na akiba ya kama laki hivi. Hivyo kesho yake nikaenda kumpatia ile pesa huku tukiwa tumekubaliana. Nilienda kwa Toma, nikamwambia Toma, Toma akasema vizuri, la sasa mwanangu ondoka, nenda kwa kakako. Kakae huko, mimi nitakuongezea nauli ili huyu afanye yake, hata kama ikitokea shida wakajua kwao, wewe unakuwa uko mbali mwanangu. Nikasema okay poa. Kwa nilimpigia pale simu brother ya kwamba nauli mimi ninayo, hivyo nakuja. Kaka akasema okay poa. Nilienda kumjuza mama ya kwamba mimi naenda kwa brother. Nilidanganya kwamba kaka ameshatuma nauli. Mama akaniambia sawa, kwa hiyo unaenda lini? Nikamwambia mama mimi naenda kesho. He, we mbona haraka hivyo mwanangu? Nikamwambia mama nataka nikasaidie kazi, maana analima. Ameniambia hivyo. Ah, sawa. Basi kweli mimi nikajiandaa nikaondoka zangu kwa mama. Nilifika mkoani kwa kaka salama kabisa, japo palikuwa ni mbali sana. Nilifika usiku huku simu yangu ikiwa imezima kabisa chaji. Kaka alikuja pale kunipokea, lakini cha ajabu alinipeleka guest house sasa, sio kwake. Unajua paka mwenyewe nikashangaa. Yaani mimi ni mgeni ananipelekaje nyumba kufikia wageni? Tulifika akanichukulia chumba hapo guest house. Akasema Santo, utalala humu, kesho nitakuja tuongee shida yako kwa sababu umekuja ghafla sana bila mawasiliano. Mimi nimekushangaa sana mdogo wangu. Nikasema brother samahani. Ah basi poa, wewe lala, mimi naondoka, kesho nitakufuata. Kweli amweza mimi kaka aliniacha pale guest house, yeye akaondoka. Siku iliyofuata nilikaa mpaka mida ya saa 4 hivi, wakaja kunitoa pale chumbani, maana muda ulikuwa umeshaisha, lakini kaka sikumuona, kaka kufika. Kwa nilibaki pale nje mpaka majira ya saa 1 za usiku. Lakini njaa ikawa inanigonga vibaya mno, maana sikubakiwa hata na pesa ya kusema kwamba labda nitafanyaje, nitakula. Si nilikuwa naamini kaka atakuja, lakini kaka hakufika. Kiukweli nilikosa raha kabisa. Usiku ndo huu sasa, haya mimi nakwenda wapi? Muda wote nilikuwa eneo hilo nikitegemea kwamba kaka atakuja, kaka atakuja, lakini hakufika. Sikujua niende wapi, maana hata hapo guest house pia nilijua kabisa kwamba hawawezi kuniruhusu mimi nilale bila ya kuwa na pesa. Na kaka alilipa kwa usiku huo mmoja tu. Niliwaza, mwisho siku nikaja nikapata wazo. Nikaingia guest moja kwa moja mpaka mapokezini. Nilimkuta mama hivi mtu mzima hivi ndo alikuwa yuko pale. Kitu ambacho sikukitegemea, maana jana yake alikuwa ni mdada tu. Sasa leo hii namkuta yule mama. Yule mama akaniambia hujambo kijana, nikasema sijambo. Nikamsalimia pale akajibu, ehe, nikusaidie nini? Nikamwambia samahani mama, Nilikuwa naomba unisaidie nichaji simu maana imezima na mimi huku ni mgeni. Nililala hapa lakini mwenyeji wangu hajanijia tena. Sijui ni nini shida. Yule mama akasema pole sana, haya nipe hiyo simu, je unachaja? Nikasema sina, nimesahau nyumbani. Hapo nilidanganya, lakini kiuhalisia nilinunuaga simu yangu kwa mtu na hakunipatiaga chaja. Hivyo hata nyumbani pia nilikuwa naombaga chaji za watu. Kwa hiyo yule mama akasema kwani wewe simu yako ina gani? Nikamwambia pale ni kitochi tu hiki hapa. Kwa hiyo nilimuonesha pale, akakitazama na kisha akasema ngoja basi tutafute chaja, maana mimi sina. Nikamwambia sawa. Yule mama alitoka pale mapokezini kisha akaniambia nimpe simu yangu, akamwombe mtu nje anichajie. Kwa hiyo nilimpatia yule mama akatoka. Baada ya muda alirudi akasema ehe, kaa hapo sasa usubiri. Nikasema sawa. Hapo mapokezini kulikuwa kuna kochi limechoka choka hivi, nikakaa. Yule mama alinioji maswali mengi sana na mimi nikawa namkwepa mengine, najibu mengine lakini mengine nayakwepa. Katika maisha yangu mimi nilikuwa sipendi sana kujieleza eleza mambo yangu. Kujieleza eleza kwa mtu, labda Toma ambaye ni rafiki yangu pamoja na mama yangu. Japo naye mama alikuwa mambo yangu mengi hayajui. Kwa nilikaa pale mpaka nusu saa hivi. Yule mama akaniambia basi ngoja nikakuangalizia simu labda itakuwa tayari. Nikasema sawa. Kwa alitoka pale muda mfupi tu akarudi akiwa na hema kweli kweli, jasho linamtiririka. Unajua mpaka mimi nikashtuka, nikamwambia mama, mbona hivyo? Kuna nini tena uko ulikotoka salama? Mwanangu, sijui hata utaniamini au sijui utanifikiriaje. Nilimpa kijana simu hapo nje, kuna kigrocery. Naye alitoka kutafuta chenchi, alimwacha mteja ndani, lakini amerudi mteja hayupo, kaiba pesa kwenye draw na simu mbili na ya kwako ameondoka nayo. Ndio hapa nimechanganyikiwa mwanangu, sijui hata utafanya nini. Unajua kwa muda ule nilipopewa hii taarifa kidogo kama nilipatwa na mshtuko hivi, nikaa kama sijamsikia vizuri, nikakaa kimya afu nikatafakari. Yule mama akaniambia, sema kitu mwanangu, mbona sasa umenyamaza? Nikasema mama, sina namna sasa, na hata sijui niseme nini, ndio maana neno niko hivi. Yaani hata sijui nini kimetokea jamani. Huu mtaa unaga wezi kabisa. Atakuwa labda mgeni tu alipita. Hapo mimi nilikaa tu kimya. Nilijihisi kama vile nina mkosi kwenye maisha yangu, maana nimefika tu na majanga yamenikuta. Nilimfikiria kakaangu, sikuamini kabisa kama kaamua kunitelekeza. Tena kanitelekeza kwenye namna hii. Nilitamani kumtafuta rafiki yangu Toma, lakini naye alikuwa amebadilisha namba muda mfupi tu. Na sikuishika namba yake hii mpya, kwa sikutaka kabisa kumwambia mama nini ambacho kimenipata, maana ningempatia tu mawazo bure. Hapa sasa nikasema hapa nipambane. Nipambane na sijui hata napambana vipi na huu ugeni huu kwenye mji wa watu. Muda wote mimi nilikuwa najiwazia, yule mama alikuwa anaongea analalamika sana. Mara nikasikia habari za leo. Ilikuwa ni sauti ya brother yangu, nilishtuka afu nikamtizama. Alikuwa ni yeye kaka, alikuwa amevalia sare za kazini. Yule mama akasema, afadhali umekuja polisi. Tumeibiwa muda huu huu hapo nje. Simu huyu kijana imeibiwa. Kaka hapo alinitazama akasema, Santos, imekuwaje tena? Sasa yule mama ndo akasema, ah, kumbe mnafahamiana. Mimi nikasema ndo huyu ndo mwenyeji wangu aliyeniacha hapa. Sasa niliposema hivyo kaka akaniambia, nisamee mdogo wangu. Jana usiku nilipigiwa simu haraka, kulikuwa kuna kazi maalum. Hivi ndo narudi muda huu. Na nilikutafuta katika simu sikuwa nakupata, kumbe ndo umeibiwa simu. Mimi nilimtazama tu bro. Yule mama alieleza pale jinsi ilivyokuwa. Kaka alisikitika sana na akasema atafanya utaratibu akamatwe huyo mwizi. Lakini hapo bro akaniuliza umeshindaje lakini Santo? Nikasema nafikiri nitakuwa nimeshindaje kaka? Naomba unisaidie tu nauli nirudi nyumbani. Hapo brother yangu akaniambia, sikiliza mdogo wangu Santos. Mimi sijafanya makusudi, mbona nimekuambia kila kitu. Kazi yangu hii mimi haieleweki. Kwa hiyo naomba unielewe mdogo wangu. Ina maana bado una tabia za hasira hasira mpaka leo hii? Nikasema kaka, lazima niwe na hasira. Najua hujapenda mimi kuweza kuja hapa. Na ndio maana umeniacha hapa, hujataka hata kunipeleka kwako. Umenitelekeza hapa, sina hata pesa, sijala hata. Hapa nilipo. Umaskini wangu bro. Au umaskini wa mamangu ndio umepelekea kunifanyia yote. Nisaidie tu nauli, mimi nitarudi tu nyumbani kesho. Na kisha nikifika mimi nitakurudishia nauli yako. Hapana Santos, usifike huko mdogo wangu. Haya mambo yanazungumzika. Na kila kitu kina sababu yake. Nikasema hapana kaka. Naomba unizime tu nauli. Maana kama ulikuwa hutaki mimi nije, ungeniambia tu kuliko ulichonifanyia leo kaka. Sikiliza mdogo wangu, naomba tuongee basi hapo nje mdogo wangu. Nakuomba. Kweli mimi nilinyanyuka, lakini nilikuwa na hasira sana.
Hasira, lakini moyoni nikawa na tabasamu kwamba afadhali amekuja kuliko asingekuja kabisa. Kwa hiyo nikatoka huku, nikatoka nje huku naye akiwa ananifuata. Akaniambia unajua mdogo wangu, mimi nimeoa. Japo mama hajui. Sasa sikumwambia ujio wako huyu mke wangu, maana ilikuwa ni ghafla sana. Najua mke wangu asingependa, na ukizingatia na mimi nilikuwa naingia kazini, na ndio maana nikaona wewe ukae hapa, japo nilitegemea nitakupitia asubuhi kukujulia hali. Hapo mimi nilimtazama bro. Yaani bro, ina maana kwamba ujio wangu mkewe ndo hajaupenda au ni nini? Na kwa nini amuogope hivi mke wake? Unajua nilikuwa sijamuelewa kabisa bro. Lakini bro akaniambia kwa sasa sikiliza mdogo wangu, nimeshamjuza mke wangu, hivyo naomba wewe uwe pamoja na mimi, na tukifika pale sema ulikuwa umetoka safari nyingine ndio kaona upitie, sawa? Yaani nilimwangalia kaka alafu hata sikumjibu. Akaniambia Santos, nisikilize basi, nijibu mdogo wangu. Kila kitu kitakuwa sawa, utakaa vizuri tu, ila naomba unielewe mimi. Nataka unielewe ili tusimkwaze shemeji yako. Akahisi labda nafanya vitu kinyume na yeye. Unajua kwanza hapo msikilizaji nilicheka, maana nilimwona kakangu kama vile kashikwa na huyu mwanamke. Niliwaza haraka haraka nikaona sasa hata kama nikirudi nyumbani kutakuwa hakuna maana. Kutakuwa kuna maana kabisa kabisa. Sababu kuna yaliyonileta huku kwa kaka. Nimekimbia msala kule, lakini pili natakiwa nikae kwa kaka ili nisaidie kwenda chuo. Maana muda umebaki ni mchache, tuanze kuomba tena kujiunga na chuo. Nikamwambia okay sawa bro. Okay basi twende basi. Na kuhusu hiyo simu tutajua nini cha kufanya. Nikasema sawa kaka. Kwa nikabeba pale begi langu na kuanza safari. Kumbe nilipokuwa nimelala na kwa kaka, jamani hata haikuwa mbali. Ni mtaa wa pili tu hivi. Kaka alikuwa anaishi Kota kumbe. Kwa tulifika kwake akaniambia dogo, hapa ndo nyumbani na usisahau tuloyaongea. Nikasema sawa bro. Brother aligonga hodi pale, kukaa kuko kimya. Akasema hodi. Nikasikia pale msonyo, alafu nikasikia, si upite bwana we. Kupikishana kelele tu ndo nini sasa? Mlango si uko wazi huo. Unajua mwanamke aliongea kwa sauti ya juu kweli kweli kutokea ndani. Mpaka nikajiuliza, au kaka akachanganya nyumba hapa sio kwake nini? Sasa anaijibu namna hii ndani ni nani? Sasa wakati najiuliza hayo, uweza mimi ni bro wangu mimi alicheka tu. Akafungua mlango akasema karibu dogo. Nikasema asante. Kwa tuliingia ndani kulikuwa kuzuri, kila kitu kipo vizuri na cha kisasa kabisa. Nilimkuta mdada pale mweupe vijapo uweupe wake ni wa mchongo wa kujiongezea. Alikuwa mjilaza kwenye sofa na watoto wawili. Na hao watoto kila mmoja yuko kwenye sofa lake. Nikamsalimia pale shikamoo. Yule dada unajua aliitikia unadhani hata kujibu. Akasema tu habari za utokako Santos. Nikasema salama kabisa. Karibu ukae, nikamwambia asante. Pale nilijibanza kwenye sofa moja vile lilikuwa amelala mtoto. Akasema ehe, umetokea wapi? Mbona ghafla kwenye nyumba za watu kijana? Nikamwambia nilienda kwa kaka mkubwa ndo nikaona nije huko pia. Na kwenu kuna miba eh? Hutaki kukaa kutwa nzima kuzunguka zunguka kwa makaka zako eh? Hapo huyu dada anauliza huku kabinua midomo. Moyo uliniuma unajua, lakini nilijikaza. Alafu nikatabasamu nikamwambia hapana shemeji, nimekuja tu kusalimia tu, mimi nitaondoka. Haya si tupo, lakini wewe baba Jeni wewe. Si tushakula upolo na watoto. Kilibaki mchana, hivyo muda huu mtu wa kuingia jikoni hapa hata hayupo. Nendeni tu mkale huko huko nje. Au kama mnajiweza ingieni jikoni, lakini sharti mkanunue vifaa vya upishi, maana humu ndani hakuna kitu mpo. Jamani nilishangaa namna huyu mwanamke anaongea na mume wake. Alafu kaka, yani kaka yeye anacheka tu. Akasema hawe pumzika mke wangu, mimi na Santos tutatoka tutaenda kula. Sawa, ndo kamuoneshe sasa huyo ndugu yako chumba sasa, umtandikie kila kitu. Ah, hakuna shida mke wangu. Hapo kaka alinyanyuka akasema nifuate Santos. Ah, mimi moyo uliniuma kusema ile kweli. Moyo uliniuma sana. Sijaoa sawa, lakini kwa haya ninayoyaona haya sio njia sahihi ya mke kumfanyia mume ese. Jamani kakangu yeye alikuwa anacheka cheka tu, yani kama vile kichwani haziko sawa. Niliumia sana kusema ile kweli. Nilipelekwa kwenye chumba fulani hivi, kilikuwa kina kitanda kidogo hivi, lakini kilikuwa kimejaa manguo mengi na ni machafu machafu, pia kuna mavitu mengi sana. Kaka akaniambia ngoja nikafate mafagio pale basi, nije nifagie fagie. Nikamwambia hapana bro, wewe nionyeshe tu mimi nitafanya, wewe kapumzike. Ah, umechoka bwana. Sasa itabidi tukale na muda umeenda mdogo wangu. Naona shemeji yako amechoka, hawezi hata kupika sasa hivi. Nikasema kaka, mimi nimeona kiduka hapo jirani tu, tukanunue mayai Kama kuna unga mimi nitapika ugali. Okay basi ngoja basi nikafuate. Nikamwambia okay sawa. Kwa brother alitoka, mimi nilisimama nikawa na tafakari sana. Mara bro akarudi. Akarudi pale ndani na ndoo na dekio pamoja na mfagio na kisha akatoka. Mimi nikaanza pale usafi ndani. Uzuri ni kwamba kuna umeme, basi nikakusanya pale manguo yote niliyafunga pamoja, nikapanga pale mavitu na kisha nikadeki, nikaacha pale madirisha wazi angalau sasa chumba kiwe kisafi na hewa ingie. Muda wote kaka alikuwa hajaja, hivyo nilienda kuoga kwa sababu bafu ni nje, nilipita mlango mwingine maana alinionyesha brother. Nikaoga nikarudi nikabadili nguo. Muda wote nilikuwa natafakari huyu shemeji kamfanya nini brother? Mbona bro kuaga hivi? Kwa nikarudi pale sebleni. Shemeji akasema kakako yuko jikoni huko anashughulika kupika. Mwambie ahesabie na watoto. Ila mimi nataka chips. Hivyo gawaneni kazi. Mmoja wenu akanitafutie chips. Mjoni nilitabasamu alafu sikuamini. Nikamtizama. Akasema nini unanitizama hivyo unanidharau ama nini? Yaani nimekupokea vizuri nyumbani kwangu alafu unanidharau, si ndio? We baba Jeni, baba Jeni, hebu njoo hapa. Niondolee takataka haraka hapa nyumbani kwangu. Shemeji wewe ndo anaongea maneno hayo, ni kwamba mimi takataka. Unajua nilijikaza afu nikasema hapana shemeji, samahani sijakudharau shem. Mbona unatabasamu? Kinachokufanya ujichekeshe chekeshe nini hapa? Nikasema shemeji, nimefurahi sana unataka pia kula shemeji yangu, nilikuwa na wasiwasi vile kutaka kula. Uongo tu. Hebu nenda huko kamsaidia kakako basi. Nikasema okay sawa shemeji. Kwa nikageuka pale ili niende zangu jikoni. Mara kaka naye mbio mbio akawa anakuja pale. Ha, umeniita mke wangu? Shemeji akasema nimeshampa maelekezo mdogo wako huyo, panganeni huko jikoni. Ah, sawa sawa wife. Yaani kiukweli hii situation mimi iliniuma. Alafu nilikumbuka mama yangu jinsi alivyokuwa anahangaika kumsomesha brother. Na muda mwingi kaka amekuwa hana msaada kwa mama. Lakini kwa hili ninalojionea ni wazi kabisa brother ameshikwa na mke wake. Sasa anawezaje kukumbuka nyumbani kwa hali kama hii? Nikajiuliza, hivi mama anafuga kuku? Anasema kaka ndiye kampa mtaji. Hivi ni kweli kwa hali hii? Kweli kaka ndo alitoa mtaji? Niliwaza sana kusema ule kweli. Tuliongozana na kaka mpaka jikoni, huku mimi nikiona kabisa kwamba tunadharaulika sana hapa kusema ule kweli. Tukaingia jikoni nikampatia kaka maelekezo ya shemeji. Kaka akasema basi kanunue wewe hizo chips dogo, mimi nipike hapa mara moja. Nikasema hapana brother, wewe ndo unajua shemeji anapenda kitu gani. Hivyo wewe nenda kanunue chips, mimi nimalizie hapa kupika. Ah, hivi unajua kupika Santos? Nikamwambia mimi kupika najua sana tu bro. Kinachonishinda labda ni pilau tu na machapati chapati, lakini kila kitu mimi napika. Ah, basi poa, ngoja basi mimi niende nikamchukulia chips shemeji yako. Kweli brother alitoka, mimi nikabaki pale nikawa napika. Nilipika ule ugali na mayai na kisha nikaandaa pale mezani. Kaka naye akarudi pale na chips na mishikaki akamtengea mkewe. Wakati huo yeye alikuwa amekaa tu kanyosha tu miguu anaangalia tamthilia tu anacheka, hana hata habari. Ni mara mia basi bora hata angekuwa anasikiliza simulizi za Ankojay, angekuwa anajifunza maisha na mambo mbalimbali. Lakini akawa anaangalia tu tamthilia kwenye TV. Niliwaamsha pale watoto ambao walikuwa wamelala hapo kwenye sofa. Na shemeji akasema, Jeni na Juli, huyo ni baba yenu mdogo huyo, kaja kusalimia, ni mdogo wa baba yenu. Wale watoto walifurahi wakanikumbatia. Hapo kidogo nikawa nimejisikia faraja sasa. Angalau watoto walionyesha nini? Moyo, walionyesha heshima. Nao hawakuwa wakubwa sana. Huyu Jeni ni mkubwa, alikuwa na miaka kama 4 hivi, na huyu alikuwa ni mdogo kama miaka 2 hivi. Kwa hiyo nilienda nao pale mezani nikiwa na kaka tu, tukaanza pale kula. Nilikula huku nikiwa naongea na watoto. Basi namlisha na yule mtoto anafurahi sana na wanaonesha kunipenda vibaya mno. Tulimaliza pale, nikatoa vyombo, nikafuta pale meza, na shemeji akasema, Santo, hebu njoo utoe na hivi hapa. Yaani pale alimaanisha vile alivyokuwa anatumia yeye. Mimi nilishamuelewa. Hivyo nikaenda pale nikatoa, nikamnawisha fresh, na nilipomaliza nikawaga bana, mimi naenda kupumzika maana nilikuwa nimechoka vibaya mno. Akajibu sawa. Kwa hiyo niliingia chumbani nilikuwa na wingi mno wa mawazo kusema ule kweli. Kakaangu, maisha yake, japo nimeona kwa siku hiyo moja, lakini haya maisha sio. Mbona hana sauti? Yuko kama mtumwa kwa huyu mwanamke. Na mwanamke mwenyewe mjeuri kweli kweli, anadharau vibaya mno. Hivi nikajiuliza nitaweza kweli kuishi hapa? Nilikumbuka majanga yangu nikasema acha tu nijikaze, ila nitaishi vile shemeji afanyaje anavyotaka. Nilipitiwa na usingizi, nilikuja kushtuka bado hapajakucha. Nikaamka nikaenda sebuleni, nikakuta sebule iko hovyo hovyo. Basi nilipanga pale vizuri, nikaingia jikoni, nikaosha vyombo, nikadeki nyumba nzima. Hapo nimefungua maji bombani nje hakuna, nikatumia maji ya ndani tu, na muda huo ndo kukaanza kupambazuka. Nikachukua pale fagio, nikafagia eneo zima kuzunguka nyumba na matakataka nikakusanya pale, nikayachoma moto, maana kulikuwa kuchafu haswa, yani kama nyumba vile ikaliwa na mwanamke.
Nikiwa zangu niko busy anachoma takataka, kaka naye alitoka nje akiwa na ndoo. Nikamsalimia pale, akasema vipi mdogo wangu? Mbona umewahi kuamka? Usiku ulikuwa ni mbaya nini? Nikamwambia hapana kaka, nimewahi tu, nimeona nimsaidie shemeji kazi. Vizuri sana bwana mdogo wangu. Sasa maji hapa imekatika. Imekatika usiku, naenda kwa jirani kuchota nipate kuoga. Nikamwambia sawa bro, hamna shida, ngoja twende basi wote. Fresh basi. Kwa pale nikachukua pale madumu nikamfuata kaka mpaka kwa jirani. Tulimkuta pale huyo jirani tukamwomba maji akasema sawa. Tulichota na kaka tukarudi zetu nyumbani, yeye akaenda zake kuoga, mimi nikarudia tena kuchota. Nilifika kwenye ile nyumba. Yule mama alitupatia maji akasema hivi wewe kijana, wewe ni mgeni hapa eh? Nikasema ndio mimi ni mgeni. Huyu uliokuja naye ni nani yako? Nikasema ni brother yangu. Kaka yako kabisa kabisa wa tumbo moja? Nikasema ndio. Hivi mama yenu yuko hai kweli? Sasa huyu mama alipozungumza hivyo mimi nilimshangaa. Kwa haya maswali yake kwanza nilimshangaa, lakini nikaona okay, acha tu nimjibu. Nikasema ndio yuko hai, ni mzima kabisa wa afya. Unajua mimi nilikuwa sijui kama huyo kijana na familia kabisa. Hapo kwanza nikacheka nikamwambia kwa nini mama? Kwa maisha anayoishi kaka yako huyo? Hapana jamani. Kwani hamjajua au hamjasikia jamani? Nyinyi kama ndugu zake? Kijana mzuri, mtanashati, mpole, hana shida na mtu kabisa kabisa. Lakini huyo mwanamke anayeishi naye jamani, sijui kamfukia wapi kaka yako jamani. Unajua huyu mama alipozungumza haya maneno moyo wangu uliniuma. Aliposema hivyo, kumbe hata watu wengine pia nao pia wanajionea haya kwamba kakangu katekwa, akashikwa, akashikika. Nikajikaza nikasema kwa nini unasema hivyo mama? Picha linaanza, kwani wewe hushangai? Kwa nini nyie mnakuja kuchota maji na mwanamke yupo? Na wewe umefika lini kwanza? Nikasema nimefika jana. Basi ndo maana utayaona mengi tu, na ukishayaona mwambie mama yako ili amuokoe mtoto wake. Anaishi kama mfanyakazi wa ndani kwenye nyumba yake mwenyewe. Mwanamke akijisikia anamtukana kama mtoto mdogo. Tena anamtukana kama mtumishi jamani. Hapana, hii ni too much. Hata sisi majirani tu tunaumia. Hapo mimi nilitabasamu, lakini nilitabasamu kwa maumivu sana. Nikasema asante mama, nitalifanyia hilo kazi. Basi nilibeba pale maji yangu na kuondoka huku nikiwa nina mawazo sana. Nilifika pale nikakuta kaka yuko bafuni. Nikamimina pale tena maji katika jaba nikarudia tena. Nilivyorudi nikakuta kaka ameshavaa sare za kazini, lakini alikuwa anaogesha watoto. Nilijisikia vibaya. Nilijisikia vibaya sana. Nikasema bro, wewe wahi kazini, mimi nitaogesha. Amna mdogo wangu, nimeshamaliza mbona. Inapo brother anaongea kwa tabasamu, lakini mimi moyo uliniuma. Hivi wanawake hivi ndio walivyo? Kumbe hivi ndoa ndio jinsi zilivyo. Hai, lazima nimwambie mama. Lakini kwa sasa niishi ili nipate msaada wa kwenda chuo. Kwa rasmi nilianza kuishi kama houseboy kwa kakaangu sasa. Nilikuwa najitahidi sana kuwahi kuamka na kufanya shughuli zote ili kakaangu awe anaenda tu kazini na asiwe anafanya kazi pale nyumbani. Nilitaka nijipendekeze kwa shemeji mpaka anipende, maana nilijua kabisa bila ruhusa ya shemeji kaka hatoi hata mia. Nilijitahidi sana kufanya kazi sasa. Shemeji akiamka anakuta nyumba iko safi, watoto wameoga. Yaani hivyo yule mtoto mkubwa nimempeleka shule anakuta chai mezani. Yaani kama kuna nguo chafu basi nimefua kabisa. Shemeji alikuwa anafurahi sana. Nikaona ameanza kunipenda sasa, anaingia kwenye 18. Na muda mwingi alikuwa anapenda sana kuongea na mimi. Ananitania tania, utakuta mimi nafanya kazi naye pia amekaa tu hapa ananipigisha tu story. Basi nikawa najikaza sana kwa sababu nilikuwa nina jambo langu moyoni. Sikuwa nimepewa simu. Muda mwingi nilikuwa na simu pale ambapo kaka yupo ndo alikuwa ananipatia simu yake. Naongea na mama vizuri, nikijifanya kila kitu kiko sawa. Shemeji sijui nini kilimpata bwana. Si akaanza kunisaidia kazi. Na muda mwingine japo sio kazi ngumu, zile kazi laini laini, akawa ananisaidia. Kwa mfano labda kama kupika chai tu au kufagia kiwanja, mimi ndo kila kitu, mpaka kuogesha watoto. Miezi mitatu ilipita navumilia tu, huku nikishuhudia siku zingine kakaangu akichelewa kurudi kidogo tu anatukana matusi ya nguoni. Nilikuwa naumia, lakini nikajua tu haya sio mambo ya kumwambia mama kwenye simu. Sio mambo ya kumwambia mama kwenye simu. Kwa hiyo niliendelea kuwa mfanyakazi, lakini kila nikitumwa sokoni au dukani nahakikisha naomba punguzo. Chenchi nilikuwa natunza, maana kwa ubizo nyumbani sikuwa napata hata muda wa kwenda kutafuta pesa. Lakini katika hayo yote sikusahau kusali. Nilikuwa nasali sana usiku, na usiku zingine nilikuwa nafunga kabisa, nasali nasali, Mungu anisaidie niende chuo nipate mkopo. Siku moja shemeji yangu alitoa nguo nyingi sana, akasema Santo, hebu njoo tufue wote leo. Nikasema sawa. Nilisogea pale tukaanza kufua, mimi nafua yeye anasuuza, huku ananisimulia visa vya hapa na pale.
Na katika maongezi ya shemeji akasema hivi, wewe Santos, swala lako la chuo likoje? Maana nimesikia wametangaza wenzako wanaomba sasa mikopo. Nikasema shemeji, natamani sana kusoma, lakini mama hana uwezo, yani sijui hata nitafanyaje. Kwani zinahitajika pesa ngapi kuomba hiyo mikopo huko chuoni? Hapo nikamwambia kiasi kinachohitajika. Akaniambia basi subiri, kesho kutwa ni mwisho wa mwezi. Kakako akizipata tu nitakupatia. Shemeji yangu wewe huna baya. Yaani kwanza nilivyosikia tu hivyo moyo wangu ulifurahi vibaya mno. Maana hiki ndo kitu pekee nilikuwa nakitaka na nimekivumilia mpaka nimejifanya kuwa mtumwa ndani hapa ili tu nipewe tu msaada. Nilimtazama shemeji, nikasogea nikapiga magoti mbele yake. Sikumpenda huyu shemeji kabisa kabisa. Kwa mambo yake anayomfanyia kakangu sikumpenda, lakini kwa hili ndio alikuwa maombi yangu tena sana. Nikasema shemeji, asante sana. Mungu akubariki. Ah jamani Santo, hebu nyanyuka bwana, wala hata usijali. Hilo mbona liko ndani uwezo wangu? Japo nasikitika unaondoka, unajua umekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu, ila lazima ukasome angalau na wewe uje upate ajira ule familia yako utakayoianzisha. Nikasema asante sana, asante sana shemeji. Haya nyanyuka basi tuendelee kufua, sawa? Nikasema sawa shemeji. Kwa nikapata nguvu. Nilifua nikamaliza, nikaanza kumsaidia shemeji kusuuza, tukamaliza. Nilikuwa na furaha sana hii siku. Siku mbili zilipita, shemeji akaniambia kwamba nijiandae, kesho yake tunaenda mjini kutoa pesa na niombe sasa chuo. Nikasema sawa. Nikapanga pale vyeti vyangu na taarifa zote nilizozijua zinatakiwa kwa sababu nilishawahi kuomba, hivyo nikawa najua. Siku iliyofuata mimi niliamka mapema sana, nikafanya kazi zote, nikaoga na kisha shemeji naye akaamka akaoga, tukanywa chai pale. Maana siku hiyo kaka alikuwa ameingia zamu ya usiku. Tulitoka na shemeji mpaka benki. Shemeji alikuwa na kadi ya benki ya kaka. Hapo ndipo nikajua kwa nini kaka mara nyingi anakuwaga hana pesa na mkewe ndiye anayetoa pesa za kila kitu. Kumbe hadi kadi anamiliki shem. Ka ikali. Akaenda pale kutoa pesa akanipa 100,000. Nilimshukuru mno. Akanisindikiza internet cafe, nikamtuma muhusika, nikamuomba aniombee sasa chuo pamoja na mkopo. Na kweli yule muhusika akafanya hivyo. Tulimaliza pale, nikahakikisha maombi yameenda, ndo tukaondoka sasa. Sikuacha kufanya kazi, nilikuwa najituma vibaya mno. Siku zilipita, shemeji akasema nimesikia majibu yametoka ya vyuo sasa. Uende pale. Uende pale pale tulikoenda siku ile ukaangalie. Nikasema sawa shemeji. Ila kama umekosa itabidi uendelee kuishi hapa hadi mwakani, nizidi kunenepa mie. Hapo nikacheka, lakini nilicheka kwa uchungu sana. Sikuwa napenda kuwepo hapa kabisa mimi kugeuzwa kuwa houseboy wao. Ila nitafanyaje? Shida, umaskini. Kwa shemeji akanipa pesa nikaenda mjini sasa. Nilifika pale nilipokuwa nimetuma hayo maombi. Nikamuuliza mhusika kuhusu majibu, akaniangalizia. Alitumia muda mrefu sana akawa hanipi jibu. Nikasema, sister, mbona uniambii? Ah, hebu njoo kwanza, njoo mwenyewe kwanza uone. Nikasogea pale nikaanza kuangalia. Sikuamini, nilihisi kuchanganyikiwa. Nilitazama juu huku machozi yananitoka. Chozi linanitoka. Nilistaajabu kuwa Mungu. Sikufanya vizuri sana kidato cha sita kwa sababu ya tabia zangu, lakini muda huo niliona nimepata mkopo na chuo nimepata. Nilifurahi sana sana sana, nikasema asante Mungu. Nikajiahidi sana kwamba sasa mimi naenda kusoma kwa bidii. Naenda kusoma kwa bidii huko ni faulu nije nipate kazi ili nimlee mamangu. Maana kwa kaka hapa hakuna tena msaada kabisa kabisa. Yule dada alinipa hongera, nilimshukuru na kisha nikamlipa nikaondoka zangu. Nilifika nyumbani nilimkuta shemeji alikuwa amekaa tu anakatakata nyama. Aliponiona tu akasema, ehe, haya niambie sasa Santo. Nikamwambia shemeji nimepata vyote. Wow, hongera sana shemeji. Sasa hapo ni kujiandaa tu, si ndio? Nikamwambia ndio. Natamani niende kuanzia safari ya chuo kwa mama, maana kuna vitu vingi viko kule. Wala hata usijali Santo, limeisha hilo. Mnatakiwa lini chuo? Nikasema na kama wiki 3 hivi za kujiandaa. Basi jiandae. Nikasema sawa. Kwa jambo hili tunatakiwa kusherehekea sasa. Mimi nitapika pilau leo, wewe niandalie tu kila kitu. Alafu ukimaliza kanunue soda na umpigie kakako umwambie asile huko aje ale hapa nyumbani. Nikasema sawa shemeji. Kwa hiyo shemeji nikamwandalia kila kitu alichokuwa ameniagiza, akanipa na pesa, nikaenda dukani nikanunua soda na matunda, nikarudi. Akanipatia simu yake niongee na kaka. Nikampa ujumbe kaka. Kaka akasema sawa, nitawahi kurudi. Siku hiyo shemeji nilimwona kama mwanamke wa kawaida tu kusema ukweli. Alipika na kuandaa pale mezani fresh, tukakaa na kula huku akinipongeza sana. Nilikaa wiki, nikapewa nauli, nikaanza safari ya kurudi nyumbani. Lakini nilikuwa naumia sana kila nikimfikiria kaka yangu. Nilijua kabisa kakangu ile sio akili yake. Maana pamoja na yote namjua brother, pale kuna kitu kafanyiwa kabisa kabisa. Yaani hakumbuki nyumbani. Kiasi kwamba mimi naenda kwa mama, kaka ananiaga tu, hakunipa hata pesa au hata kitu chochote nimpelekee mama. Serious.
Niliumia sana. Hii sikuipenda. Nikasema ngoja nikifika nyumbani nitamjuza mama. Nitamwambia mama kila kitu ili tujue tunamsaidia vipi brother. Safari yangu ilikuwa ni nzuri. Nilisafiri kwa raha huku nikiwa nina kiakiba changu kibindoni cha nauli ya kwenda chuo sasa. Nilipofika nyumbani usiku nilipitiliza moja kwa moja hadi nyumbani. Nikiwa niko tu nje ya nyumba, nilipata mashaka. Hivi humu ndani kuna mtu kweli? Mbona pako kimya hivi? Unajua nilijiuliza, ilibidi nisogee mpaka mlangoni nikagonga. Nikagonga mara ya kwanza paka pako kimya, mara ya pili kimya, mpaka nikaogopa. Nikagonga ya tatu nikasikia karibu, nani wewe? Ilikuwa ni sauti ya mamangu, nikasema ni mimi Santos mama. He, mwanangu. Mama alishangilia, alifungua mlango akanikumbatia. Jamani nilijisikia vizuri sana. Nikamwambia ulinikumbuka sana mama. Sana mwanangu, sana. Pole na safari mwanangu. Hapo mama alikuwa anaongea kwa ananipokea begi. Nikasema asante sana mama. Nilikukumbuka sana mama. Ingia kwanza ndani basi mwanangu. Hapo kweli nikaingia, mama akafunga mlango. Akasema he, za huko utokako? Nikasema salama mama. Vipi mbona kimya kimetawala mama? Serena yuko wapi kwani? Sasa nilivyouliza hivyo mama akakaa kimya. Nikamwambia mama, mbona kimya tena? Yuko wapi kwani? Au yeye amelala? Nikaita pale Serena. Serena. Lakini ghafla kukaa kuko kimya. Nikanyanyuka nikasema ngoja nikamgongea mlangoni. Mama akaniambia mwanangu hebu kaa hapa. Dada yako hayupo. Nikamwambia hayupo, amekwenda wapi sasa mama? Kaa kwanza hapa nikuandalie maji ya kuoga nikupikie chakula. Ule ndo tuongee. Nikamwambia hapana mama. Mimi nimekula njiani, nimeshiba, na kuhusu maji nitajiandalia tu mama. Maana hapa ni nyumbani na wala tusiseke mama, mimi sio mgeni. Ndio umefika. Na leo kuna kiubaridi, nikakoke kuni mara moja mwanangu, wala hata usijali. Nikamwambia mama acha, weka hapo alafu uone mimi nitakachokifanya. Kwa hiyo nilinyanyuka nikaenda chumbani kwangu. Nilifurahi kukiona chumba changu hakikuwa kina mambo mengi kama kule kwa kaka. Nikalitazama pale godoro langu, nilifurahi sana. Nilichukua pale taulo nikaenda nje sasa. Nikachukua pale maji kwenye pipa nikaenda kuoga. Maji yalikuwa ni baridi kweli kweli, lakini nilijikaza, sikutaka kumsumbua mamangu. Nilipomaliza nilirudi chumbani, nikavaa, nikamuita mama sasa, maana alikuwa ameingia chumbani kwake. Mama akaja pale akasema umeshaoga tayari? Nikasema ndio. Haya mama, naomba niambie Serena mdogo wangu ameenda wapi? Vipi mzee Zinga? Mzima kwani naye? Mzee Zinga na mkewe wote wazima. Kila siku wanakuulizia hapa. Wakijua umerudi watafurahi sana. Sawa mama, Serena je? Serena ameenda kwa shangazi yako. Shangazi? Yupi? Yule mdogo wangu. Ah, sawa. Kesho nitampigia basi arudi. Sawa. Mama Toma je? Umemwona? Ndio, kila siku anakuja kunisalimia na ananisaidiaga hapa kazi nyumbani. Hata leo alikuja, amenijazia maji mwanangu. Maana hapa nyumbani maji tumekatiwa, nilishindwa kulipa bili. Unajua nilivyosikia hivyo niliumia sana. Yaani maisha haya magumu sana jamani. Hadi mamangu anakatiwa maji. Nikasema mama, naomba uvumilie. Mwanao nimepata chuo, nimepata na mkopo mama. Mimi nakuahidi nitasoma kwa bidii. Na haya maisha tutayaacha mama, sawa mama? Asante mwanangu, nakuombea sana Santos. Una upendo na mimi sana tangia unasoma mwanangu. Mungu akubariki sana. Nikasema amina mama. Wewe ni mamangu, hupaswi kuweza kunishukuru hivyo mama. Kukulea wewe hilo ni jukumu langu. Mwanangu, ni moyo wala sio jukumu. Si unamwona kakako? Yeye hakumbuki kabisa nyumbani. Hanikumbuki mimi mama yake. Sijui nini kimempata nini huko eti Santos. Nini kinachoendelea huko mwanangu kwa kakako? Mama, kuhusu hilo la kaka tutaongea kesho. Ngoja mimi nikapumzika kwa sababu nimechoka sana na hii safari. Sawa mwanangu, ulale unono. Asante mama. Nawe pia uwe na usiku mwema. Hapo nikanyanyuka nikaenda chumbani kwangu, huku nikiwa nimejawa na mawazo mengi sana. Unajua nilijiuliza nimwambie mama kuhusu kaka na mkewe au nifanye nini? Niliwaza mpaka nikajikuta nimesinzia. Siku hiyo nililala sana. Unajua nilifidia ule usingizi kwa kaka, maana nilikuwa kule silali vizuri. Nilikuwa nachelewa kulala alafu nawahi kuamka. Kwa hiyo nilikuja kuamshwa na mama majira ya asubuhi. Alikuwa anaita Santos, we Santos, hebu amka unywe chai basi, umelala sana sasa hivi saa 5 mwanangu. Hapo ndo nikakurupuka, he, kumbe nimelala namna hii. Nikaamka nikachukua pale mswaki nikatoka nikapiga na kisha nikakaa kibarazani. Sasa mama alikuwa amefunika vyakula kwenye mkeka. Akafunua pale akasema, nimekupikia viazi mviringo vya kitunguu kama upendavyo mwanangu. Kiukweli nilifurahi sana, nikasema mama asante sana.
Basi tulikunywa pale chai huku mama akawa ananisimulia stori za hapo kijijini kuhusu watu na uchawi wao wanavyoshikana kila siku, na mama alinihusia vile naenda chuo nikazane na kusali, wenye wivu wasije wakanimaliza. Kwa tuliongea sana na nikakumbuka kuhusu Serena, nikamwambia mama, naomba simu nimpigie shangazi ili amruhusu Serena aje. Mama, ujue nina siku chache tu za kuwaona. Naenda chuo mama. Najua mwanangu, lakini wewe subiri kwanza. Subiri kwanza maana atakuwa hayupo huko. Majibu ya mama sikuelewa. Maana majibu yake yalikuwa yamejaa wasiwasi mno. Hapa nikajua kuna jambo sio zuri hapa. Nikamwambia mama, kuna nini, mbona sikuelewi jinsi unavyoongea? Ah, hakuna mwanangu. Ah, mama hapana. Kuna kitu hapa mama. Na hutaki kuniambia ukweli. Jua mimi ndo nimerudi na nitajua tu. Mwanangu, sio habari nzuri kuhusu dada yako. Ndio maana sijui hata nikwambie vipi. Unanitisha mama. Mimi ni mwanaume mama. Wewe niambie tu, mimi nitavumilia. Sawa mwanangu, iko hivi. Serena nilimkuta na mimba. Hivyo nikamwambia aende kwa aliyempatia mimba. Ndo ameenda na mpaka sasa ni siku ya 4. Da. Unajua nilivyosikia hivyo moyo wangu ulifanya pa. Sikuamini kabisa, nikasema mama unasemaje? Mama unasema nini? Ndo hivyo mwanangu. Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi siamini kabisa na hali yangu sio nzuri. Serena amejua kunidhalilisha. Yaani hapo nilisimama huku nikawa na tafakari. Unajua siri zilinipanda, nikamwambia mama, nani kampa mimba mdogo wangu? Nani huyo mshenzi mama? Nani ukanifanyia hivyo mimi? Mwanangu, mimi sijui. Mimi simjui kabisa huyo kijana. Ndio niko kupeleleza maana kuko kimya na sijui mdogo wako wapi alipo. Aseni nilikasirika nikasema mama, Serena bado ni mdogo. Nani kamdanganya jamani? Au ndo huu maskini akaamua kukubali kudanganyika? Mama, najuta sana mimi kuwa maskini mimi. Ona sasa tunadhalilika hivi mama. Mwanangu, wala hata usijilaumu. Serena alianza utundu muda tu na nilimgundua nikampiga sana wakati huko shuleni. Nikaona hata nisikwambie, ila sasa hivi ndo kanikomesha sasa. Mama pole sana. Nitalifuatilia hilo. Na huyo bwanake ni lazima aoze jela. Maana Serena bado mwanafunzi. Sawa mwanangu. Kiukweli nilijisikia vibaya mno. Nikiwa nanungunika na waza aliyonikomoa hivi ni nani kumtia mimba mdogo wangu? Ni nani huyo mpumbavu? Mara nikasikia pale mama, mama. Alikuwa ni Toma anamuita mama. Mama kaitika, be karibu mwanangu. Akatokea pale Toma. Toma alivyoniona akasema, ah, Santo. Ah, mshikaji wangu umekuja kimya kimya kwa nini sasa? Da, kitambo sana mwanangu. Sasa Toma aliponiambia hivyo nikacheka, tukasalimiana pale, tukaongea kidogo na mama, na kisha nikamwambia Toma, hebu tutoke pembeni kidogo. Kwa nikamwaga mama tukatoka. Tulikuwa tuko njiani, nikaona nimuulize Toma sasa. Nikasema Toma, hebu naomba uniambie kuhusu dogo Serena. Nani kampatia mdogo wangu mimba? Mwanangu sijui. Nikamwambia Toma, nakujua sana na ninajua unanificha kitu. I say naomba nijue. Kama unanificha mwanangu, hatutoelewana kabisa. Da, unajua nini mwanangu Santos, yanayosemwa hapa kijijini ni mengi. Lakini yaliyovuma wanasema ni Luis. Ah. Hapo kwanza nikashtuka. Yule si ndio yule mgonjwa wanasema? Sasa yule si ndio alitembea na CHIOMA, alimchukua CHIOMA wangu. Leo hii katembea na mdogo wangu. Kamtia mimba mdogo wangu. Hapana. Hili sitokubali kabisa, lazima nimfuate. Sasa hapo hasira zilikuwa zimenikamata mno. Aisee, nilitimua mbio. Toma aliniita huku akawa ananikimbiza. Mimi nakimbia, lengo langu niende kwa huyo mshenzi wa tabia nikammalize. Na nilipiga hesabu za kutafuta kisu. Yaani nikikipata kisu naenda kumchinjilia mbali mpumbavu mmoja. Yaani kunichukulia CHIOMA wangu haitoshi, kaenda kumtia mimba mpaka mdogo wangu. Sasa Toma alikazana kuniita. Mimi wala hata sikumjali. Akaongeza mwendo akanikamata. Nikasema Toma, naomba niachie mwanangu, niachie, nitakuzingua sasa hivi. Nitakuzingua Toma mwanangu, afu hutoamini kabisa kabisa yani mwanangu. Sasa wakati naongea hayo Toma akaniambia sikuachi Santo, sikuachi.
Santo, ufikiri vizuri mwanangu, maana hujataka kunisikia mpaka mwisho nini ambacho nasema. Wewe unakimbia tu sasa, unataka kwenda kufanya nini sasa? Nikamwambia wewe, si umeshaambiwa? Wamesema ni yule mshenzi. Sasa kuna nini kingine kipi hebu niache nikamaliza naye. Niache nikamaliza naye kiume. Niache mzee wangu. Baba anaweza akawa amefariki. Kaka anaweza akawa amerogwa. Lakini mimi niko timamu, najiweza. Yule mshenzi aweze akawa ananifanyia ujinga kila anapojisikia bwana. Toma, nimekwambia naomba uniache. Sasa wakati nagombana na Toma, Toma akaniambia sio yeye mwana. Sio yeye mwanangu. Sema tu watu ndo wanasema. Nikasema hivi, unaanza kubadilika. Toma, nimekwambia niache. Toma, niache. Hapo Toma hakuniacha. Tulianza pale kukuruka, tukaanguka chini. Mimi nimekasirika, nataka sasa kumpiga hadi Toma. Mara tukasikia wewe, nye, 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 kuna nini hapa? Tulishtuka kumtizama vile alikuwa ni Mzee Zinga. Mzee Zinga akasema, Santos, umekuja tu unataka kuanza kupigana. Huyu si rafiki yako huyu. Imekuwaje tena mnapigana barabarani? Toma akasema, Mzee Zinga, huyu kichaa huyu anajifanya anajua sana kupaniki huyu. Nikasema ungeniacha pale nilivyokuambia, wala tusingefika huku. Mbona mnanichanganya nyie? Kuna nini kwani? Toma akaanza kusema pale, Santos kaniuliza kuhusu Serena, na mimi nikamwambia watu wanasema mimba ni ya Luis. Hivyo amepaniki akawa anakimbia kumfuata Luis. Ndio nikamkataza, tukaishia hapa mzee wangu. Kumbe jambo lenye ndio hilo. Kwani nani huyu anayesema hizo habari? Mbona Serena mimba yake ni ya kijana fulani hivi mgeni huku? Ndio nilitaka kumwambia, lakini kabla sijamaliza kuongea akaanza kukimbia. Maana mimi nilivyosikia habari za Luis, nilimuuliza Serena, akaniambia ukweli kwamba Luis alikuwa anamtaka lakini hakuwahi kumkubalia hata mara moja. Ila kijana mwenye mimba ni mkulima wa mpunga, ni hivyo tu. Kiukweli mi bado sikupenda Serena olewe. Mzee Zinga akasema kweli kabisa Santos, iko hivyo. Hata mimi nilifuatilia kwa umakini na sikujua maneno ya yule muharibifu yalizuka kwa sababu gani, ila nilijidhihirisha ya kwamba maneno hayo ni uongo mtupu. Kijana anayehusika ni mdogo tu, anajishughulisha na familia yake imehamia huku sio muda mrefu. Huyo kijana ni mchapakazi na ni mtafutaji mzuri tu. Hivi sasa anajenga nyumba kijiji cha pili, ameshaezeka, anaimalizia. Sasa kwa vile umejua, sasa inabidi ujue kwamba wanakuja weekend hii kutoa mahari. Nikasema Mzee Mzinga, Serena bado ni mdogo sana. Sasa anaolewaje ili hali akiwa bado ni mdogo? Najua yote haya alidanganyika kwa sababu ya umaskini. Labda baba angekuwepo mdogo wangu mimi asingeishia kupewa mimba kwa umri ule mzee. Usiseme hivyo, kwa sababu unaposema hivyo unaonesha kabisa unamaanisha kwamba mama yako amefeli kama mlezi. Unasahau yule ni binti, na kwanza amejitahidi hadi alivyomaliza kidato cha 4 na hakufanya vizuri. Mbona kuna mabinti wamepata ujauzito wakiwa wako shule ya msingi? Hao wasemaje? Nikasema hapana mzee, sikumaanisha hivyo. Ndio ujue sasa penye dada hapa kosi shemeji, na ushukuru wamemkubali, anaishi kwa wakwe zake. Sasa kwa wakati kama huu vijana wengi wanakimbia, lakini yule kijana anaishi huku, anajipanga na mahari. Sidhani kama wangeleta, kama wangemkataa. Ungemkuta na mimba nyumbani kwenu pale, ungemkuta yuko na mama yako amekaa pale wanatazamana. Wewe si ungechanganyikiwa wewe? Nikasema kweli ningechanganyikiwa, sijui hata ningefanya nini. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Sasa hivi angalia maisha yako, twende nyumbani ukanipatia habari za huko utokapo, maana kuna mambo mimi sijaelewa kabisa, siyaelewi. Nikasema sawa. Kwa tukaongozana na Mzee Mzinga hadi kwake, na baada ya kumsalimia mkewe tukakaa huku tukiwa tunakunywa maziwa ya mgando pale. Mzee Zinga aliniuliza kuhusu kaka, akitaka kujua sababu ya kuto kumsaidia mama kabisa kabisa. Na mimi sikuweza kumficha kitu, maana Mzee Zinga tayari alikuwa ni familia. Sasa alivyosikia vituko vya mke wa kaka, Mzee Zinga akasema nimesikitika sana. Mama yako alihangaika sana kumsomesha yeye. Yeye kaja kuishia kukamatwa na mwanamke kwa namna hiyo. Yaani hakumbuki hata nyumbani kweli.
Ama kweli kuzaa sio kupata, lakini kuna jambo inatakiwa tufanye mwanangu. Lazima tutafute njia ya kumzindua huko usingizini alikolala. Na kwa sasa hebu tusiwaambie mama yako kwanza mpaka tupate suluhisho. Nikasema sawa kabisa. Basi tulipiga sana pale story mpaka usiku na kisha ndo nikarudi sasa nyumbani. Weekend ilifika, mama alipika chakula kwa ajili ya wageni huku akisaidiana na kina mama Zinga. Alitoa pia pesa kwa ajili ya maandalizi, kina shangazi waliitwa nao. Kijana yule akaja sasa na ndugu zake wakatoa mahali. Nilumia sana mdogo wangu kuolewa bado mdogo, kwa sababu nilihisi ni mdogo, lakini sikuwa na jinsi zaidi tu ya kuweza kukubali hali halisi. Nilifarijika kuona kijana aliyemoa anajishughulisha, hivyo Serena hatakuwa na shida ndogo ndogo. Baada ya kutolewa mahari, mdogo wangu Serena aliomba baki kidogo ili siku inayofuata ndo mume wake aje kufanya kumfuata. Wakakubali, wakamwacha, na mimi ndo nikapata wasaa mzuri wa kukaa na mdogo wangu. Nikaanza kumsimulia mambo ya kaka. Serena alilia sana mpaka machozi, huku akisema kwamba tutafute dawa na sisi tumkomboe kaka yetu. Nikasema hizo dawa tunapata wapi wakati hatujawahi kwenda hata kwa waganga tangia tunazaliwa? Hapa ni maombi tu, ila jua tu kabisa ya kwamba mama anahitaji sana msaada wetu. Kwa hiyo na wewe vile umeamua kuolewa, ina maana sasa umekuwa ukawe unajishughulisha na wewe, sio tu unakaa tu nyumbani. Hapana kaka, siwezi kuwa tunakaa nyumbani. Najua kabisa maisha yetu na nimeshaongea na mwenzangu, ananitafutia mtaji na nitafungua kibanda, nitakuwa nauza mchele. Nikamwambia okay sawa. Na pia naomba ukatulie huko kwenye hayo maisha uliweza kuamua kuyaishi. Lakini ukiona anakusumbua, anakunyanyasa, rudi haraka sana nyumbani. Tutaishi tu kama tulivyoishi mwanzo. Sawa kaka. Basi tuliongea mengi, tunakupanga mengi sana. Huku na mimi nikiahidi kusoma kwa bidii nije nimlee mama. Ila cha msingi tuombeane uzima na afya tele. Mdogo wangu Serena akasema sawa. Siku zilipita, nikaenda zangu chuo sasa nikiwa sina pesa kabisa za kutosha. Ila niliazima pesa kwa mamake na Toma kwa ajili ya kufikia chuoni, maana nilipata chuo Arusha ambako ni mbali kabisa na nyumbani. Nilikamilisha shughuli zote za usajili na hatimaye maisha sasa yalianza, huku nikiwa naishi hostel hapo hapo campus. Maisha yalikuwa ni magumu sana sana, maana walinicheleweshea sana mkopo, hivyo ilikuwa inanilazimu kula mlo mmoja au nikiwa na washikaji labda ndo tunakula. Katika harakati za kusoma nilikutana na mshikaji mmoja alikuwa anaitwa Freddy. Tulikuwa tunaelewana sana, japo mwenzangu yeye inaonesha alitoka maisha fulani hivi yenye uafadhali tofauti na mimi. Kutokana na ugumu wa maisha, Freddy alinishauri akasema, hivi Santo, kwani tusipange ghetto mwanangu, baadhi ya vitu tu tunajifanyia kama vile kujipikia na nini, maana maisha hivi mbona mateso, ili kila kitu tunanunua, au unasemaje? Niliwaza hali yangu nikasema, Freddy, mimi sikufichi mwanangu, hilo wazo mimi niko nalo, tena ni wazo zuri mno, lakini mimi sina uwezo kwa sasa ndugu yangu. Sasa Freddy akaniambia, sikiliza, mimi najua hali yako mwanangu, mimi nitakuwazima, wewe kubali kufanya mambo yote, ila ukipata boom utanilipa mwanangu, sawa? Nikasema sawa mwanangu. Alafu unajua nimesema hivi kwa sababu kuna sehemu kuna vyumba, yule mwenye nyumba anapangisha na kuna vitanda kabisa na kuna magodoro. Sisi ni kodi tu na majiko na vyombo. Kwa hapo tukitoka tu kipindi tunaenda kupaona. Nikasema sawa. Niliongea huku najua kabisa kwamba tunaenda kushare chumba. Baada ya kumaliza vipindi kweli tulienda. Tuliona hiyo nyumba ilikuwa ni eneo kubwa na kuna wigo mkubwa tu, yani fence. Kuna vyumba vingi. Mzee alijenga vizuri, maji yapo na umeme. Hapakuwa na shida kabisa kusema ule kweli. Tulionana mwenye nyumba tukaongea naye, akasema kwamba kumebaki na vyumba viwili. Fred akasema hata sisi tunataka viwili mzee. Mzee akasema sawa. Alienda pale akatuonesha, tulikuta vyumba vikubwa na ni vizuri kusema ukweli. Kuna kitanda, godoro jipya tena 5 kwa 6. Nilipopenda, japo wazo langu ikawa sasa nijipangie, mbona bei sana. Mimi nikajua nitashare kodi na mshikaji. Tulimaliza pale kuonyeshwa, Fred akataka kulipia, nikamwomba tuongee kwanza pembeni. Tukaenda pembeni, nikamwambia sikiliza Fred, mimi nitaweza kujilipia kodi? Mbona hata sijajua boom tunawekewa shilingi ngapi mzee? Kwa nini tusishare chumba? Santo, tuko chuo, tutasoma huku tukitafuta pesa. Mambo ya kushare room mwanangu, si kama vile hosteli sasa mzee wangu. Huku ni uhuru na huku, yani huku ni uhuru. Mimi mpaka sasa hivi kuna demu namfukuzia. Sasa nikimpata nitakuwa nakwambia utoke, nimkande. Mbona itakuwa sio fresh mwanangu, wewe tulia, kila kitu kitajipa. Nilimtazama Fred nikasema okay sawa.
Alilipia pale miezi 4, yani semester nzima. Kisha siku hiyo hiyo usiku tukahama. Siku iliyofuata ilikuwa ni weekend. Nililala sana hiyo siku. Mara nikashtushwa pale na sauti ya Fred ikiniita, oya oya Santo, Santo, wewe mshikaji. Wewe unalala sana mwanangu. Nakuita muda wote mwanangu, sikii mwanangu. Nikasema nilichoka sana mwanangu. Oya fungua basi mlango kuna mgeni. Mimi nikashangaa, mgeni gani tena? Kwa nikaamka pale nikavaa suruali na t-shirt, maana nilikuwa nimelala zangu na nguo ya ndani tu. Kisha nikafungua pale mlango nikatoka, ndo nakutana sasa na Fred na wadada wawili waliokuwa wamekaa kibarazani. Mmoja anapika, mwingine amekaa tu. Fred akasema, oya, tumeletewa vyombo mwanangu. Tumeletewa na jiko hilo hapo la gesi. Kama unavyoliona kazi kwetu tukupika mwanangu. Mimi nikacheka nikamwambia asanteni. Haya mwanangu, huyu hapa ni shemeji yako. Yaani mwanamke wangu ninayempenda anaitwa Zipora. Afu huyu hapa ndio best yake anaitwa Nancy. Nikasema nafurahi kuwafahamu. Hawa wako mwaka wa pili chuoni hapo. Zipora mimi namjua tangia kitaa. Nikasema okay sawa, karibuni sana. Oya sikilizeni. Oya nyi mademu, huyu mimi mwanangu wa damu anaitwa Santos. Mzungu sana, ana moyo mzuri sana, alafu ni Mnyamwezi, hana shida wala nini. Mtu mpole sana, mtu wa watu. Hapo sasa Fred ananisifia kwa wale mademu. Sasa yule Nancy akasema alafu ni handsome sana. Mimi nikacheka tu. Tulikaa pale, walipomaliza kupika tukala, wakaosha vyombo na kisha tukaendelea na story pale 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 nje. Stories zikanoga. Fred akanitumia message ya kwamba anaenda ndani anataka kulala na mwanamke wake. Nikasema poa, alitangulia yeye ndani kisha na Zipora akaingia naye. Mimi nikabaki na Nancy pale. Tulipiga sana story, nikaona nimwambie bwana Nancy mimi naenda zangu kuoga mara moja. Akasema okay sawa. Kwa mimi sasa nikaenda bafuni. Maana kulikuwa kuna ndoo na mabomba huko huko, nikaoga ile narudi sikumuona Nancy pale. Nikajua labda ametoka. Mimi nikaingia zangu ghetto sasa. Hii nilishtuka namkuta Nancy yuko kitandani kwangu tena amelala kabisa, yuko hivyo yani. Hudem vipi? Unajua kwanza nilishangaa, mimi sijamtongoza. Lakini namkuta kitandani kwangu tena akiwa yuko ndani. Nilimtazama, afu kalalia tumbo. Kanigeuzia nyashi, mguu mmoja kaukunjia yani pembeni hivi. Yani asali ile pale unaiona. Afu nilikuwa na muda mrefu kweli kweli sijakuwa na mwanamke tangia habari za mimba za Debora. Niliogopa sana haya mambo. Lakini muda huo askari tayari alikuwa ameshafanya vurugu kwenye suruali yangu. Ila nikajiuliza huyu demu ana maana gani? Hanijui, simjui. Sasa mbona anafanya hivi vitu? Au atakuwa ni mgonjwa nini? Maana anajirahisisha sana na ananyashi matata kweli kweli. Anadhani mimi nitamfanya nini sasa? Mbona nifanyie hivi? Mimi nimfanyie nini sasa huyu? La, simjui. Huyu manzi simjui. Nisije nikajichanganya. Nikamshika mzee Santos kwenye suruali. Nikamwambia tulia mkuu. Mjini hapa kuna vya watu. Kwa nikachukua pale kitaulo changu nikajifuta, nikapaka pale mafuta kimya kimya, kisha nikataka kutoka sasa, mara nikasikia anaitwa pale, we Santos, unaenda wapi sasa? Mimi nikageuka nikasema nataka kwenda dukani mara moja. Dukani alafu unaniacha mimi peke yangu jamani. Mimi nimejisikia usingizi alafu kuna baridi na siwezagi kulalaga na nguo na umemind eh? Hapo nikazuga nikafika nacheka nikasema hapana bwana, wewe kuwa na amani tu. Njoo basi tulale wote, hata tupige story, usiniache peke yangu, mimi naogopa. Unajua hapo nilimtazama huyu demu. Sasa anaogopa nini sasa? Saa 9 mchana hii anaogopa nini? Nikajiuliza huyu ni mwache au nipige? Sana nita kabisa, nikiondoka si ataniona mimi kama vile mdhaifu. Ataona mimi kama vile so mwanaume mimi. Nikawaza, nawaza huku naogopa, lakini nikaona fresh tu mwanangu. Ameamua kunitunuku nitafanyaje? Nikarudi na mimi nikajilaza pembeni yake. Nancy aligeuka akalalia pale mgongo. Basi dodo zake zilivyojaa vizuri zikawa ziko juu. Mtu vitu vimenona. Vitu vimenona, nikaona kitumbua mate alinijaa. Huyu mtoto ana rangi fulani hivi nzuri, sio mweupe, sio mweusi, rangi fulani hivi. Rangi kama yule mdada fulani hivi msusi yule. Dar es Salaam nzima yeye ndo msusi pekee. Anajua kweli kusuka yule mdada. Anaitwa nani? Instagram yake anatumia rais wa wasusi East Africa. Yule dada anasuka bwana. Sasa rangi ya yule dada, yule Adelina yule msusi yule, ndo alikuwa kama huyu binti huyu. Huyu Nancy. Alikuwa na rangi nzuri Nancy jamani. Kuna watu wameumbwa jamani. Nyie. Hey. Ana kitovu fulani hivi kimeingia ndani vizuri. Ha. Nyie Nancy. Unajua mpaka kaniambia unaniogopa Santos, nikasema Hapana bwana, kwa nini nikuogope jamani? Maana ni kama vile ulitaka kunikimbia wakati nimeambiwa wewe ni mzungu huna shida. Nikaona nijikaribishe nijilaze. Nikamwambia usiwe na hofu, wewe kuwa tu huru. Nipe basi story, maana pale ulikuwa unaongea unanichekesha kweli yani. Mimi muda nikacheka. Unajua hata akili hapo ilikuwa haipo, na mwaza yeye tu. Nafsi, akili vyote vinapigana kabisa. Na hamu kweli ya kula kitumbua hatari. Nikachukua simu yangu nikamtumia message Fred. Nikamwambia hali halisi jinsi ilivyo. Fred hakuchelewa. Hakuchelewa kwa sababu nijibu, akaniambia mwanangu usizubae, kula kama vipi na kuwekea kinga mlangoni kwako kwenye bahasha, kula manzi huyo. Tena hakikisha mwanangu umemkula kweli kweli mpaka nenda kusimulia mwanangu. Weka heshima, sawa? Mimi nikacheka lakini nikamwambia mwanangu, unajua mimi sijampenda huyu. Ah, wewe demu mkali huyo, shida nini wewe? Wewe kula, kwani mpaka umpende mwanangu? Unataka kuoa? Kula tu alafu na sifa zako mwanangu, mambo yako. Sikajileta mwenyewe. Ukimwacha wewe atakutangazia, atakuona wewe sio kitu, sio rijali. Mimi nikachenga nikasema okay fresh haina noma. Maana ilikuwa naogopa nisije nikala na kusepa ikaleta shida kwa shemeji Zipora. Fred akaniambia wewe hakuna hizo story wewe. Wewe unadhani mimi huyo ndo mpenzi wangu official? Zipora mwenyewe napiga tu natembea. Sina mpango nayo wote ule wewe. Wewe ishi hapo wewe na wewe. Ah, wewe unakuaje? Sasa tuna story za wanaume. Wewe enjoy mwanangu, nikasema fresh mwanangu. Akasema natoka kukuwekea kinga hapo mlangoni, hakikisha mwanangu unaichakaza hiyo. So unajua mademu wa vyuo mambo mengi wasijua kazima ndoto zetu mwanangu, ipiga. Nikasema fresh. Kwa nikasubiri kidogo, nikamwambia Nancy nafuata maji ya kunywa dakika chache kwa Fred. Akasema poa. Nikatoka nikachukua pale kile kibahasha Fred alichokuwa ameniwekea, nikachungulia, nikajikuta nacheka maana alikuwa ameweka kinga nyingi tena za bei kweli kweli. Nikazuga pale nikaingia ndani. Nancy akasema mbona hujarudi na maji? Nikasema afungui mlango mshikaji mwenyewe. Yuko busy mwenzako, wewe unazubaa zubaa. Nikacheka nikaona sasa huu ni wakati wa mimi kuonesha sasa mimi ni nani. Nikamgeukia pale nikamshika kidevu. Sasa sikuacha binti kwanza ile saa 9 nilikuja kumwacha saa 2 usiku kuna deki. Hapo analia mpaka ananilaani. Nikamwambia tulia mama, ulitaka mwenyewe. Sasa analia tena. Mimi nimeshikilia kuna hapa tu, hapa tu, hapa tu. Mimi sina utani kwenye kazi, kazi, kazi. Mpaka saa 3 ndo niko hoi, nimechoka. Saa 3 Fred ndo ananiita, nikatoka. Akasema wewe mwanangu, nilikwambia upige vizuri, sio uwe. Nilicheka sana, nikamwambia kwa nini sasa? Ah, wewe mwanangu, mtoto alianza kulia. Analia na kusifia mwanangu mpaka huko sisi tunasikia mwanangu. Na laana zilikuwepo. Ah, kaka umemaliza kidumu kaka. Ah, we kiboko. Hapo nikacheka nikasema, si aliutaka. Nadhani aliona mimi wakuja, ila mwanangu kalala. Mimi sitaki alale mpaka asubuhi ujue Fred. Ah, kwa nini mwanangu asilale? Nikasema atajiona kama vile ndo kashafika. Mimi sitaki mahusiano hayo kwa sasa mwanangu. Ila kweli ngoja nimshtue mwenzake maana yuko ndani anapika. Nikasema poa. Kwa aliingia ndani akaongea na Zipora, mara Zipora akatoka huko akanacheka cheka. Nilijua tu kwa nini anacheka. Nikazuga tu, aliingia chumbani kwangu, nikamsikia anamwamsha mwenzake. Mara pale wakaanza kucheka, sijui aliongea nini. Na baada ya muda Nancy alitoka na nguo zake. Alikuwa kavaa mwenyewe, alikuwa amenuna vibaya mno. Akaenda bafuni akaoga. Muda huo mimi niko zangu na Fred napiga zetu tu story. Zipora alienda pale chakula, tukala, huku bado Nancy kanuna. Kisha wakaaga pale, wakaondoka zao. Nilijua tu Nancy alikuwa hajapenda kuondoka. Mimi hata namba huyo Nancy sikuchukua msemo, yani kusema ukweli, kwa sababu sikuwa nimempenda. Siku mbili zilipita, nikiwa zangu niko chuo, message iliingia katika simu yangu. Ilikuwa imeandikwa wewe muuaji mambo. Kwa hiyo baada ya kuniumiza vile ile siku kama mbakaji umeona unichunie, si ndio? Kwanza nikacheka maana nilijua ni Nancy tu. Alipotuma tu ile message, nilikumbuka ile siku. Unajua nilijikuta nina hamu sana, nikamjibu, nilikuwa nasubiri hasira zako ziishe ndio nikutafute mama. Vipi uko poa? Mwongo mkubwa wewe, sikutegemea kabisa kwamba unifanyie hivyo mimi. Alafu uko kimya, hujali wala nini? Nisamee, ujue ulikuwa mtamu sana, nikajikuta hata kuacha na shindo, lakini si ulienjoy jamani. Hebu niache huko. Hapo mimi nikacheka. Nilijua kabisa huyu kamisi tayari. Nikampigia pale akapokea haraka mno. Nikamuuliza uko wapi nikuone mtoto mzuri.
Niko hostel, nikamwambia mimi namaliza kipindi saa 10 jioni. Njoo basi geto mtoto mzuri, hata nikusalimie tu. Aka nije unifanye kama siku ile. Nikamwambia hapana, leo itakuwa ni kidogo tu sawa. Nitafikiria. Mimi hapo nikacheka, nikajua tu imeisha hiyo. Basi nilimdanganya danganya kuwa na misi na nilikuwa namuwaza sana, nikawa naogopa kumtafuta, lakini ukweli moyoni mwangu ni kwamba sikumuwaza hata sikummiss. Muda kutoka chuo ulifika, nikarudi zangu geto. Nancy alikuja kama kawaida yake. Nikajilia tena na tena, japo safarini nilienjoy mwanzo mwisho. Kwa hiyo nikaanza kuwa na mahusiano na Nancy. Kila nikisikia hamu, kwa hiyo nilikuwa nafanya naye kwa siri. Sikupenda watu wengine wajue kabisa, maana niliogopa mahusiano ya chuoni, unajua maneno maneno yakianza yatanitoa kwenye ramani. Siku zilipita, hatimaye semester ya kwanza ikaisha. Mimi ninajilia zangu tu Nancy. Likizo ikafika, nikarudi nyumbani kwa raha zangu kabisa. Likizo ikaisha, nikarudi chuo kuendelea na masomo. Siku moja nilikuwa zangu chuo, Nancy akanitumia message kwamba niende cafeteria mara moja, kuna jambo anataka kuniambia. Nilishtuka, jambo gani analotaka kusema? Mbona hajawahi kuniita hivi? Nikasema sawa, nakuja. Kwa hiyo nikaenda pale nikakuta amekaa na kunywa zake soda, na mimi nikaagiza soda, akanisalimia, kisha akaniambia nilidhani hutokuja maana unaogopa sana watu Santos. Kwanza nikacheka. Mara bana nikasikia samahani. Ilikuwa ni sauti nyororo kutokea nyuma yangu. Nikageuka, nikakaona kabinti fulani hivi karembo fulani hivi huko na mwenzake walikuwa wanaongea na mhudumu. Inaonesha haka kadada kalimgonga mhudumu kwa bahati mbaya, akajimwagia mchuzi. Unajua nilimtazama huyu msichana, nikajikuta moyo wangu unaenda mbio. Nilivutiwa sana na huyu binti. Mara naye akanitazama kisha akaniangushia tabasamu moja hivi la hatari mno. Nilichanganyikiwa. Nikageuka nyuma kutizama labda anamchekia mtu mwingine, lakini nikamwona Nancy tu. Na muda huo sikujali kabisa uwepo wa Nancy pale, kusema ukweli. Yule binti akaniambia, samahani kaka, naomba tishu hizo hapo kwenye meza yenu. Nikageuka nikachukua tishu nikampa. Akacheka tena akasema asante. Nikamwambia karibu. Nipe sasa mkono wa shukrani. Yule binti kalicheka. Yaani kenye kana tabasamu, afu tabasamu lake jamani lilikuwa linaniua kabisa. Akanipa mkono. Muda huo huo Nancy alisonya, alafu kisha akasimama akapiga meza kwa hasira. Mimi nilimtazama Nancy kwa mshangao. Sikujua anataka kufanya nini. Sikujua anataka kufanya nini kwa muda huo huyu mwanamke. Naye akanitazama kisha akachukua pale pochi yake akaanza kuondoka. Kale kabinti kazuri nako hata hakakujishughulisha kabisa. Kaliendelea tu kumfutafuta ule mhudumu ule mchuzi. Mimi sikunyanyuka, nilikaa tu kimya. Nikawa na kunywa zangu tu soda. Sikuhangaika kabisa hata kumfuata Nancy. Sasa sikaondoka mwenyewe. Na sijui nini kimemfanya afanye vile. Kale kabinti kalikuja na mwenzie pale nilipokuwa nimekaa mimi. Akasema samahani, naona nimekufukuzia mgeni wako. Kwanza nikacheka nikamwambia wala, ana mambo yake tu na mimi nina mambo yangu. Kale kabinti bwana kalicheka, na muda huo huo simu yangu iliita. Nikaicheka, ilikuwa ni Nancy. Nilitazama nikaipotezea. Maana kusema ule ukweli kabisa nilikuwa natamani sana kuongea na kumjua na huyu binti aliyekuwa mbele yangu. Nikaona okay, acha nimuulize. Nikamwambia unaitwa nani? Unataka kujua jina langu? Nikamwambia ndio. Kwani kuna ubaya gani nikijua jina lako? Hakuna, mimi naitwa Edita. Na wewe je unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Santos. Una jina zuri. Kweli eh? Ndio. Basi niliendelea kukaa na wale mabinti pale nikiwa naangalia uzuri wa huyu binti. Kiukweli alinivutia sana. Nitamani niendelee kumsikiliza na kuangalia tabasamu lake, lakini kilichonikosesha nguvu ni kuwaza, je, atakuwa peke yake kweli huyu binti mzuri hivi? Na mimi na hali yangu nitampata vipi huyu jamani na umaskini wangu? Kwa hiyo nikajikuta nakosa kabisa amani ya moyo, maana huyu binti alinivutia sana. Katika kupiga story nilikuja kugundua kwamba naye ananitazama kwa macho fulani vya upendo, ni kama vile macho yetu yalikuwa yanaongea kitu fulani. Edita kila akiongea alikuwa anatabasamu bila kujua kabisa anachokitabasamulia ni kitu gani. Jamani, mimi tabasamu lake ndio lilikuwa linaniua kabisa. Walikula pale huku mimi nikinywa soda yangu taratibu kabisa, kisha wakaniaga na kuondoka zao. Sikuweza kuomba hata namba ya simu. Walipoondoka na mimi nikaondoka zangu sasa kwa ajili ya kurudi darasani. Nikaingia katika kipindi na kipindi kilipoisha nilitoka na kurudi zangu geto. Muda wote nilikuwa hata sijashika simu. Nikaoga nikajilaza kitandani, ndio nikaamua sasa kushika simu. Ndio nakutana na message nyingi sana kutoka kwa Nancy. Na zote alikuwa analalamika ya kwamba mimi nimemuoneshea dharau mbele za watu. Eti kwamba mimi ni muhuni, nimemshobokea mwanamke mbele yake bila kujali kuwa yeye ni mpenzi wangu yuko hapo. Kwanza mpaka nikashangaa. Sikupenda kabisa message zake. Kwanza ananitukana, alafu mimi na yeye hatujawahi kuwa na makubaliano ya mahusiano. Sasa haya message yanatoka wapi? Nilikasirika sana, nikaona okay, acha nikaushe. Niliweka simu yangu pembeni nikalala zangu. Wiki ilipita nikawa naonana na Edita kila siku kwa bahati bahati. Na kama kawaida tunachangamkiana sana. Edita atanikaa sana akilini.
Kiasi kwamba nikaona sasa okay, acha nimfuatilie nijue anasoma kombi gani na anaishi wapi. Nimpeleleze yani kwa kiufupi. Nilimwona mshikaji mmoja anaongea naye mara nyingi sana, na mimi huwa naongea naye mshikaji kwa sababu tunacheza wote mpira. Nikaona nimfuate sasa. Anaitwa Yosefu huyo mshikaji. Nikamfuata Yosefu, nikamuuliza kuhusu Edita. Akaniambia kwamba Edita anasoma kombi tofauti na ya kwake na anaishi ghetto. Edita amepanga, japo ni mbali kidogo na chuo. Nikauliza kama Edita na mtu, akasema hajawahi kusikia wala kumuona Edita akiwa na mtu. Na akaniambia kwamba mimi mbona niko naye kwa sababu tu nasoma naye kombi moja na huwa nasoma naye sana muda mwingi. Kwa niko naye na ndio maana hata kwake napafahamu. Nikamwambia okay sawa. Vipi mzee, umemwelewa nini? Hapo nikacheka nikamwambia binti yule ni mzuri sana. Basi tulikuwa tunaongeongea, Edita pale akaja akatusalimia akakaa na sisi pale. Tulipiga sana story. Mara Yosefu alipigiwa simu akatuaga ya kwamba kuna mahali anaenda. Kwa mimi nikabaki na huyu binti hapo. Nikaona okay, acha nimuombe namba yake. Na kweli naye hakufanya jizi akanipatia. Kuanzia siku hiyo tulikuwa tunachati sana, vitu vya kawaida tu, lakini alikuwa na ucheshi mwingi sana. Na mimi sikumtongoza wala nini. Sijui ni kwa nini, lakini mdomo wangu tu ulikuwa ni mzito sana kwake. Japo nilikuwa namchombeza vijimaswali vya kumuuliza kama ana mtu, ananiambia hana. Akauliza kuhusu mimi na hata mimi nikamwambia bwana mimi sina. Kwa mazoea yangu kati yangu mimi na Edita yalizidi sana, na muda wote huo sikuwa na mawasiliano na Nancy kabisa kabisa. Siku moja kulikuwa kuna bash, yani zile sherehe za wanachuo. Wanachagua eneo, wanaenda kula bata na kucheza muziki. Sasa mimi nilikuwa ni mtu ambaye ninapenda sana kuenjoy, japo sikuwa na pesa sana. Hivyo Fred akaniambia twende mwanangu. Nikasema poa. Unaenda na nani? Akasema kuna dem fulani hivi mpya mpya mwanangu, ndo namtaka. Hivyo nimemlipia tiketi, nataka niende naye. Mimi nikacheka nikasema huyu jamaa wangu kwa mademu hujambo. Akasema mwanangu nakula maisha, nazichambua tofauti tofauti ili nikija kuoa nitulie kimya na mke wangu, maana kutakuwa hakuna jipya kabisa kaka. Nikacheka nikasema sawa bro. Akasema na wewe je, unaenda na Nancy nini? Nikasema Nancy wa nini sasa mwanangu? Ah, si demu wako? Nikamwambia aje heshimu wewe mwanangu. Mimi sina demu mwanangu. Fred alicheka sana. Akasema kwa nini sasa, kwa nini kimetokea mwanangu? Kimetokea nini mwanangu? Kuna siku unajua Nancy kaniita akasema ulimzingua sana mwanangu. Alafu mimi nilikuwa niko busy na wai zangu kipindi, nikamwambia tutaongea. Kwani imekuwaje ninja? Hebu nipange basi. Nikamwambia sikiliza. Nancy alizingua. Mimi nasalimiana na mtu, yeye kaleta wivu, hajui mipaka yake yule demu. Ah, wapige chini. Kwa hiyo mwanangu utaenda na nani sasa? Nikasema kuna kamanzi hivi nakafukuzia mwanangu. Nafikiri niende nako hako sasa. Ila sasa katika chatting zetu bwana kalisema kana kunywa pombe. Sasa mimi nitaweza hizo gharama mwanangu? Wewe unakazuga tu unajifanya kama vile unakaomba kasinywe bwana. Maana kama unamtaka na wewe hunywi na wewe upende pombe, sasa mtaishije? Eti ya mwanangu wewe ndo kidume, mpange mwanangu. Nikasema fresh. Basi nilimtafuta Edita pale kwenye simu nikamwomba twende wote kwenye hiyo bash. Edita alifurahi sana na akakubali kwa haraka mno. Nikasema lakini na mimi naomba sana usinywe pombe tukienda huko. Edita akacheka akasema kwa nini sasa Santo? Sasa mimi vibe nitapata wapi jamani nisipokunywa? Nikamwambia utakuwa tuna vibe. Mimi nitakuwa na vibe lako dia na wewe utapata tu vibe. Sawa basi nitakunywa wewe utakachokunywa. Nikasema okay sawa asante. Naomba ujiandae basi. Okay sawa, utapenda nivaaje? Nikamwambia vyovyote tu. Vaa vyovyote upendavyo. Okay sawa. Kwa upande mimi nilimrudia Fred, nikampa mchongo, akasema safi mwanangu, na nina hamu sana ya kumuona yule dem, maana sijawahi kukuona ukiwa uko serious na mwanamke. Mwanangu uko na serious kiasi hiki mwanangu. Basi mimi nikacheka nikasema mwanangu ni kazuri mwanangu, kana viswaga fulani hivi ese, na kafeel vibaya mno. Basi tukacheka sana mimi na Fred, tukaongea pale ujinga ujinga mwingi, ujinga wetu wa kiume. Siku ikapita na hatimaye siku ya bashi ilipofika sasa, tulienda na Fred karibu na sehemu ya kupandia Costa. Demu wa Fred aliwahi akafika, lakini Edita alichelewa. Alichelewa sana kuja hadi wote tukapanda kwenye gari na gari ikawa inataka kuondoka sasa. Fred akasema mpigie manzi basi, mpigie manzi wako, mbona anazingua sasa mwanangu mpaka sasa hajatokea? Au aende nini? Nikasema sijui mwanangu, acha nimpigie. Ila nashika simu nikamwona naye anakuja pale na mwenzie wanakimbia hatari. Nikamtazama Edita alivyovaa, ni kikaptula chake tu na kitopu chake kidogodogo hivi, kitovu kiko nje nje, amevaa na viatu vizuri sana. Waliingia kwenye gari wakakuta siti zote zimejaa, maana hawakutaka hata nimwekee siti. Sasa walivyoingia tu dereva akawasha pale gari. Edita alinifuata, alivyoniona tu akaja akasema Santo nipakate. Na nilifurahi sana kumpakata mtoto mzuri huyu, kusema ukweli ilikuwa ni ndoto yangu. Nikajika pale vizuri, mtoto akaja nikampakata. Akasema sorry nimechelewa, nilisahau simu nikarudi kuichukua. Nikamwambia hata usijali, cha msingi tu umekuja.
Nisingeweza kutokuja Santos. Yaani mimi nikudanganye wewe, no siwezi. Angekuwa mtu mwingine labda. Hapo nikamtazama Edita. Kauli yake unajua ilinipa raha sana, maana nilijua ni kwamba ananithamini kumbe. Basi gari lilishika njia sasa. Mimi hali yangu ilikuwa sio nzuri. Mtoto laini huyu. Ana laini, kajiachie mwenyewe laini, alivyokuwa mkorofi sasa. Akachukua mikono yangu, akaigusisha pale kiunoni kwake, ikajaa mpaka tumboni huko. Askari alisema huko fujo hatari mno. Akamtazama huko. Hapo ananitazama huko anarembua jicho fulani hivi, tabasamu. Nilidata mtu mzima, nilitamani nimdake tu badilisha. Nilimshika kwa nguvu dito. Ha? Anaema kwa shida fulani hivi, kifua chake kinashuka kidogo. Mtoto alikuwa mchokozi nyewe. Muda ilikuwa ni majira saa 12 za jioni, kagizagiza bado. Nilikosa uhuru kabisa kusema lo kweli. Nikajikaza mpaka tukafika sasa eneo la tukio. Watu walianza pale kushuka, Edita naye akatoka. Mimi sikuweza, maana tayari askari alikuwa amesimama vibaya mno na haiwezi kujificha. Fred naye alibaki tu amekaa pale. Maana tulikaa siti moja, akanitazama. Akasema, mpumbavu wewe, una upwiru wewe. Nimekuona ulipokuwa unamshikashika manzi. Unahangaika. Ona mfedheko mwanangu. Fred aliponitania hivyo nikacheka, nikasema mwanangu hebu shuka mwanangu, niache kwanza nipoe kwanza. Fred akacheka akasema ila mwanangu unajua sana kuchagua mwanangu. Manzi mkali alafu mchokozi kinoma noma. Mimi nikacheka nikasema mwanangu leo hata iweje huyu mimi simwachi. Lazima ninyoke naye. Tulishuka huku tukawa tunataniana. Nilikuwa nataniana na Fred. Tukachukua pale wanawake zetu akiwemo rafiki yake na Edita, na kisha tukaenda sasa kuenjoy na sisi. Tulicheza mziki tena, muda wote nilikuwa nambambia Edita ambaye naye alikuwa ananikatikia mauno balaa. Anacheza na mimi kwa mitego, nilidata, hamu ilinipanda mno. Tukala na kunywa mida ya saa 6 hivi mimi nikamwambia Edita tuondoke, maana wanafunzi wengine wanakesha. Edita hakubisha, akasema tena nimechoka kusema ukweli twende. Nikamwambia mwambie rafiki yako basi. Edita akasema mwache bwana huyu ataondoka na wengine. Anapenda sana bata, hawezi kukubali. Nikasema okay poa, ngoja nimwage basi Fred. Kwa hiyo nikamwita Fred ambaye naye alikuwepo kwenye kigiza na mwanamke wake. Nikamwaga, akasema mwanangu na mimi naondoka. Niwahi nikajipatia utamu maana huyu demu huyu analeta habari za safari kesho mwanangu. Nikamwambia poa basi twende. Kwa hiyo tukaondoka wote sasa, tukiwa tuko njiani nikamwambia Edith naomba twende wote kwangu. Mimi nimechoka bwana, twende tu. Nikasema sawa. Sasa nikawa najiwazia, wewe hata uchoki vipi leo mimi nitakukula wewe mpaka ujute kunifahamu. Tulifika magetoni tukamlipa aliyekuwa ametuleta na kisha tukaelekea sasa kwenye vyumba. Nilianza kufungua mlango huku Fred naye anafungua kwake. Mara Edita akasema Santos, toilet ni wapi? Nikamwonyesha mlango akawa anaenda. Mimi niliingia ndani kwangu, nikawasha pale taa kuangalia kitandani, nilishtuka. Namuona Nancy kalala yuko mtupu kabisa kitandani kwangu. Ha! Hey. Hey. We, patamu hapo. Sasa itakuwaje? Bado huyu kijana Santos yuko na demu mwingine, demu mpya kabisa anaitwa Edita. Lakini sasa wakati anafika geto kwake aingie ndani, anamkuta bwana. Anamkuta Nancy. Sasa itakuwaje? Patamu hapo. Hebu tukutane katika sehemu inayofuata tupate kujua nini hasa kitakachoendelea. Mzigo mtamu wa kuitwa CHIOMA, ama unaweza ukaita Dilema. Simulizi tamu kutoka kwake bidada Lisa Mwala. Bibi naitwa Ankojay Simulizi. Bye bye kwa sasa.